Naam, karibu sana msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Peniela. Unajua nini msikilizaji? Sikuwa na ratiba kabisa ya kurekodi simulizi hii, inamaanisha msimu wa 4 sasa hivi. Kama nakumbuka katika msimu wa 3 nilikuwa nimeahidi kwamba nitakuja na simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena kabla ya kurekodi msimu wa 4. Lakini kuna jamaa mmoja mdau wangu wa nguvu sana, Bwana Abdul Swai, huyu yuko kule West Africa, Liberia. Alivyomaliza msimu wa 3 tu kusikiliza akaniambia, unajua, akasema Peniela season 4 ipo tayari na bei gani? Nikamwambia kaka, unataka nipasue mapafu? Akasema koma mkubwa, nitume hela, bei gani? Nikamtajia bwana. Akatuma kweli eti. Akasema story tamu sana mkubwa, na msimuliaji anajua kazi yake sana yani. Baada ya kutuma nikawa sina namna msikilizaji, ni kwamba alikuwa ameshanipa deni tayari kwamba anahitaji msimu wa 4 na ameshalipia tayari. Nafikiri ningefanya nini kingine msikilizaji zaidi ya kuanza kumrekodia simulizi. Kwa hiyo kwa udhamini mkubwa Bwana Abdul Swai kutoka West Africa, Liberia, ndio maana wewe hapo umeweza kuipata msimu huu wa 4 kwa haraka sana kutoka hapa Simulizi Mix. Ya, kwa kuanzia nimeanza kurekodi mapema kwa ajili yake kwa sababu tayari kashafanya malipo na anasubiri msimu wa 4 kwa deni na yeye. Karibu sana, nikukumbushe tulikuwa tumeishia msikilizaji katika msimu wa 3 pale sehemu ya 10, ni pale ambapo nyumba ya Mateo Murumbi ilikuwa inawaka moto na walikuwa wamefika pale wakawa wameshindwa kufika kule nyumbani kabisa kwa sababu askari walikuwa wamezuia njia. Na kilichofanyika pale ilikuwa ni kwamba walikuwa hawezi kwenda kuangalia nyumba gani ambayo inaungua, alikuwa hajui. Kwa hiyo Jason akashuka katika gari kutokana kama Mateo amechafuka damu asingeweza kushuka mbele ya askari. Jason alipofika kule mbele ndo akajua kabisa kwamba nyumba inayoungua ni ya Mateo. Akarudi kwenye gari haraka haraka na kuingia kwenye gari akasema fungeni mikanda tuondoke. Bila kuambia nini kimetokea, akafunga mikanda, safari kaanza. Mateo akamwambia Jason, hebu niambie nini shida? Jason alikaa kimya kutaka kuambia. Jason, stop the car and tell me the truth. Akasema Mateo kwa ukali sana. Mateo, not now. Akasema Jason kwamba sio sasa hivi. Jason, simamisha gari na utueleze nini ambacho umekiona kilichokushtua sana. Naomba hii iwe ni mara ya mwisho, sitaki kabisa kukuuliza tena. Kama utasimamisha gari, nitasimamisha mimi mwenyewe. Akasema Mateo kwa ukali sana. Jason akaogopa, naona Mateo alivyokuwa amebadilika na kusimamisha gari pembeni ya barabara, kisha akavuta pumzi ndefu na kusema, Mateo, nyumba yako ndio ambayo iliyoungua. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 10, msimu wa 3. Basi enda na mimi katika sehemu hii hapa ya kwanza kabisa msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Peniela. Na katika sehemu hii hapa ya kwanza nitoe shout out za pekee kabisa kwa mdau wetu kutoka pale Mombasa, Kenya. Hapa namzungumzia Lona Minya kutoka Mombasa, Kenya, ambaye tayari ameshapokea t-shirt zetu pale za Simulizi Mix na naona picha yake hapa kapendeza kweli kweli. Maana baada ya kupokea mzigo akawa ametutumia picha yake akiwa amepiga huko ndani ya t-shirt ya Simulizi Mix. Ya shout out nyingi sana kwa Rona Minya. Natumai hata wewe msikilizaji wangu popote pale ulipo, t-shirt yako ya Simulizi Mix iko hapa na unaweza ukaipata dakika yoyote, saa yoyote utakapokuwa umeagiza. Jinsi ya kuipata, tucheke kupitia nambari yetu 0677062012 WhatsApp pale, alafu utapewa maelekezo jinsi gani unavyoweza kuipata t-shirt yako na ukapendeza na ukawa ni mwanafamilia wa kweli kweli wa Simulizi Mix. Popote pale ulipo, sitahakikisha kwamba tunafanya kila jitihada kuhakikisha t-shirt na kufikia hapo ulipo kwa bei ndogo sana, ni kutokea hapa Simulizi Mix, na sisi tunaendelea kupendeza. Kikubwa ni kwamba tunahakikisha unapendeza, yani sio kwamba tunatania, ukivaa unapendeza kweli. Basi tuende pamoja katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa 4 simulizi Peniela, ni kujuze nini ambacho kilikuwa kimejiri katika simulizi tamu kweli kweli. Tunaendelea. Mathayo, nyumba yako ndio ambayo inaungua. Oh my God. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuyatamka Mathayo huku akiwa ameweka mikono yake kichwani. Mshtuko aliokuwa ameupata ulikuwa ni mkubwa sana. Mathayo, Mathayo. Akaita Peniela lakini Mathayo hakuitika. Mathayo. Akaita tena Peniela lakini Mathayo hakuitika tena, bado mikono yake ilikuwa iko kichwani tu. Mungu wangu, nini kimetokea Mathayo? Hiyo ndio sababu sikutaka kabisa kumueleza mimi pale karibu na eneo la tukio, kwani niliogopa lazima angepatwa na mshtuko mkubwa na lazima tu angefanya fujo na angekamatwa na askari wale, kwani wangetaka kufahamu milipuko ile iliyotokea ndani ya ile nyumba yake ameitoa imetokea wapi. Mambo yangelikuwa ni magumu sana kwa Matayo. Akawaza Jason na kumgeukia Matayo. Matayo, you okay? Akauliza Jason, lakini Matayo hakujibu kitu. Jason akawasha taa ya ndani ya gari ili kuweza kumtazama Matayo. Michirizi ya machozi ilikuwa inaonekana machoni pake. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Peniela kumshuhudia Matayo akiwa anamwaga machozi. Mwanaume wa shoka, mwanaume mwenye nguvu zake, mwanaume handsome kweli kweli, aliogopa sana yani. Nimekutana na mambo mengi ya hatari nikiwa niko timu SC41, lakini sijai kabisa kukutana na matukio ya hatari yaliyoniogopesha kama ya usiku wa leo. Ni nani ambaye ameichoma nyumba ya Matayo? Ni timu SC41? Anita Jalibariki wako wapi? Wameteketea ndani ya nyumba au wamekimbia? Rosemary Mkozumi je, yuko wapi? Kwa sababu nakumbuka Matayo alimchukua na kwenda kumuhifadhi mara pasiri. Akajiuliza Peniela na kuzidi kuogopa, naye pia machozi yakaanza kumtoka. Iliwachukua zaidi ya robo saa wakiwa wako pale pembeni ya barabara na Matayo hakuwa ameongea chochote, bado mikono ilikuwa iko kichwani na michirizi ya machozi ilionekanika machoni pake. Matayo, akaita Jason, lakini Matayo hakujibu kitu. Katika kiti cha nyuma Peniela naye alikuwa anasikika akiwa analia. Jason akashindwa afanye nini. Matayo, please talk to me, akasema Jason. Bado Matayo aliendelea tu kuiweka mikono kichwani na machozi kuendelea kumdondoka. Baada ya dakika kama 20 hivi Matayo akatoa mikono kichwani, akafuta machozi na kuingiza mkono mfukoni, akachukua simu yake na kuitazama, alafu akatafuta namba fulani hivi katika simu yake na akapiga. Akaiweka simu sikioni kisha akafungua mlango wa gari na kushuka. Jason akaogopa sana na kutaka kushuka garini, lakini Matayo akamfanyia ishara kwamba asishuke garini. Matayo akaenda umbali wa hatua kadhaa ili aweze kuongea na yule aliyekuwa amempigia simu bila ya akina Jason kuweza kusikia. Jason, kwa nini umwacha Matayo ashuke garini? Akauliza Peniela, uso wake ukiwa umejaa machozi. Kwa sasa hivi amechanganyikiwa na hajui anachokifanya pale, akasema Peniela. Wait Peniela, akasema Jason kwa akiwa anamwangalia Matayo kwa makini. Baada ya kama dakika 5 hivi Matayo akarejea garini. Twende Jamaica Night Club, akasema Matayo huku akiwa anafunga mkanda. Jason akawasha gari wakaondoka. Are you okay Matayo? Akauliza Peniela. Yes, I'm okay, akajibu Matayo. It's not okay. Nimemfahamu Matayo ndani ya kipindi kifupi sana, lakini ni mwanaume jasiri mno na asiyeogopa kitu chochote kile. Kwa mara ya kwanza kabisa nimeona akidondosha machozi. Hii inaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo alivyokuwa ameumizwa na hiki kilicho kimetokea usiku huu. He is badly hurt. Nani lakini ambaye amefanya jambo hili? Ni timu SC41 au ni nani? Akajiuliza Peniela. Ni vigumu sana kufahamu ni nani ambaye aliyefanya kitendo hiki. Nini kitakachofuata baada ya hapa? Je, mipango yetu imefika mwisho wake? Akaendelea kujiuliza Peniela na machozi mengi akaendelea kumdondoka. Tumepambana sana lakini mambo yamekuja kuharibika mwishoni kabisa. Inauma sana. Kwa nini iwe hivi? Akashindwa kujizuia na kuanza kulia kwa kwikwi. Matayo akageuza shingo akamtazama na kusema, usilie Peniela, this is not over yet. Akasema kwamba hili halijaisha. Kisha akamfuta machozi. Peniela hakujibu kitu zaidi ya kuendelea kulia tu. Safari iliendelea hadi walipofika Jamaica Night Club na Matayo akamwelekeza Jason sehemu ya kuegesha gari. Jamaica Night Club ni mojawapo kati ya kumbi za burudani ambayo inatoa burudani kwa masaa 24. Gari zilikuwa zinaingia na kutoka. Walikaa mle garini kwa takriban dakika 7, mara ikaja gari moja hivi nyeusi mbele yao na kusimama, kisha taa kubwa zikazimwa na kuwashwa haraka haraka mara tatu hivi. Matayo alimgeukia Peniela. Peniela, we have to go, akasema na kumshangaza sana Jason. Matayo, mnakwenda wapi? Akauliza. Jason, asante sana kwa msaada wako mkubwa sana. Siwezi kusahau kwa msaada mkubwa ambao uliotusaidia kwa usiku wa leo. Muda wote ule nikihitaji tena msaada nitakupigia. Tafadhali kuwa mwangalifu sana, akasema Matayo na kuufungua mlango wa gari akashuka, akamfungulia Peniela mlango akashuka, akamshika mkono akamuongoza hadi katika lile gari ambalo lilikuwa limesimama mbele yao na wakaingia na gari likaondoka. Jason akabaki amepigwa na butwa. Wanakwenda wapi hao? Gari lile kuja kuwachukua ni ya nani ile? Akajiuliza Jason bila kupata jibu. Upande mwingine wa simulizi. Karibu tena nyumbani madam. Mmoja wa walinzi wa Rosemary Mkozumi alimwambia Rosie huku akiwa anamfungulia mlango. Rosie akasaidiwa na walinzi wake kushuka ndani ya gari na kuingia sebuleni akakalishwa kwenye sofa.
Asante sana vijana, mmefanya kazi nzuri sana usiku wa leo, akasema Rose. Madam, kwa niaba ya wenzangu wote ninaomba msamahani sana kwa tukio lile lilokuwa limetokea. Sisi hatukujua kama watu wale walikuwa wanaongozana na Henry ni watu wabaya namna hii, akasema yule mlinzi. Fernando, haya mambo sio wakati wake sasa hivi. Nitakuwa na maongezi na ninyi baadaye. Hebu nieleze kuna habari gani hapa nyumbani katika muda wote ambao msikuwepo? Baada ya wewe kuchukuliwa katika lile gari la wagonjwa, tulipigiwa simu na watu wakatutaarifu kwamba kuna mwili wa Henry mle ofisini kwako. Tuliwasiliana na polisi ambao walifika hapa wakafanya uchunguzi wao, wakavunja mlango na kuondoka na mwili wa Henry. Hiyo ndo habari kubwa iliyoko hapa. Zaidi ya hiyo hakuna tena habari nyingine yote ile, akasema Fernando. Okay, safi sana. Imarisheni ulinzi na kuanzia sasa hivi mtu yoyote asiingie humu ndani kwangu bila ruksa yangu mwenyewe, na yeyote atakayeingia humu ndani hata kama ameruhusiwa lazima apekuliwe ili kujua kama hana silaha yoyote ile. Nitaongea zaidi na ninyi kesho, akasema Rose. Lakini madam, nani ambaye alikuwa afanya ukatili kama huu? Huyu aliyefanya hivyo anatakiwa asakwe hadi apatikane afundishwe adabu, akauliza Fernando. Usijali Fernando, atasakwa na atapatikana tu. Kwa sasa hivi wale wote watu ambao tulikuwa tumewachukua kule wafungeni kila mmoja katika chumba chake. Nitakuwa na maongezi nao mmoja mmoja asubuhi. Kwa sasa hivi naombeni mnipeleke chumbani kwangu, akasema Rose, na mlinzi wake akambeba hadi chumbani kwake. Oh, asanteni sana vijana. Naombeni mniache sasa, ninahitaji kuwa mwenyewe, akasema Rose, na walinzi wake wakaondoka wakamwacha mwenyewe. Akampigia simu mfanyakazi wake wa ndani akamwomba amtengenezee supu kwani hakuwa ameweka chochote kile tumboni. Alihisi maumivu makali sana kila sehemu ya mwili wake. Mlango ukagongwa, akaingia Dr. Emerida, daktari binafsi wa Rosemary. Madam, pole sana kwa mkasa huu. Nani ambaye kakufanyia hivi? Emerida kashangaa sana. Emerida, nashukuru sana umefika kwa wakati. Hali yangu ni kama mnavyoiona, sio nzuri hata kidogo, akasema Rose. Dr. Emerida akamchunguza Rose majeraha yake, alafu akasema, inabidi kabla ya kuanza kukutibu ni kusafisha kwanza majeraha yote ili tujue ukubwa wake. Can you walk? Akionyesha kama unaweza kutembea, akauliza Imelda. Rose akasimama na kuuma meno kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Imelda akamsaidia akamuingiza bafuni na kumwogesha, kwani hakuwa akitazamika kwa damu zilizokuwa zimetapakaa katika kila mahali. Baada ya kuhakikisha kwamba amekuwa safi, akamrudisha chumbani na kumlaza kitandani, akaanza kumtibu majeraha, akianzia na yale makubwa ya miguuni ya kukatwa vidole. Ni katili gani ambaye alifanya hivi madam? Mtu huyu aliyefanya hivi hana roho ya ubinadamu kabisa hata chembe. Lengo lake lilikuwa ni kukuua huyu, akasema Dr. Emerida wakati akiwa anatibu majeraha mguuni. Emerida, katika hii dunia tunaishi na maadui wengi sana, na waliofanya hivi ni watu wenye visasi na mimi, na lengo lao lilikuwa ni kuniua, akasema Rosemary. Inasikitisha sana kwa ukatili huu hapa kufanyiwa mtu mkubwa kama wewe. Yeyote aliyefanya hivi anatakiwa kuozea gerezani. Alichokufanyia kinatisha sana, akasema Emerida, machozi yakaonekanika machoni kwa Rosemary. They will all pay, they must pay. Akamaanisha kwamba wote watalipa tu, lazima walipe, akasema Rose. Dr. Emerida akaendelea kumganga Rose majeraha yake, na wakati akiwa anaendelea simu ya Rose kaita. Matibabu yakasimama kidogo ili aweze kuongea na simu ile, kwani alisema kwamba ni ya muhimu sana. Halo Rose, ikasema sauti upande wa pili baada ya Rose kupokea simu. Halo Vincent. Rose, nataka kuripoti ukosefu wa adabu ambao walionifanyia hawa walinzi wako. Don't they know who I am? Akamaanisha kwamba hawajui mimi nani? Akauliza Vincent. I'm sorry Vincent. Ni mimi ndiye ambaye niliwapa hayo maagizo ya kuhakikisha kwamba kila mtu anayeingia hapa anapekuliwa ili kuhakikisha kwamba hana silaha yote. I don't trust anyone right now. Nipe kiongozi wao niongee naye, akasema Rosie, na baada ya sekunde kadhaa akasikia sauti ya Fernando. Hello madam. Fernando, mruhusuni Vincent apite moja kwa moja, akasema Rosie na kukata simu na matibabu yakaendelea. Baada ya dakika 10 mlango kagongwa. Dr. Emerida akaenda kuangalia ni nani ambaye alikuwa anagonga. Akakutana na Vincent, akamwelekeza aketi sofani katika sebule ya Rose asubiri hadi amalize kazi kwa kazi ambayo alikuwa anaifanya. Baada ya saa nzima Dr. Emerida akamaliza kumtibu Rose majeraha yake, alafu akamchoma sindano na kutoka mle chumbani ili kuweza kumpa nafasi Rose kuongea na mgeni wake. Vincent akashtuka sana baada ya kumwona Rose akiwa yupo na majeraha. Oh my God, who did this to you Rose? Vincent akashangaa sana kwamba aliyekufanyia hivi nani? I have so many enemies Vincent. Akisema kwamba na maadui wengi sana Vincent. Akasema Rose. Pole sana Rose. Whoever did this to you must pay. Yaani kwamba aliyefanya yote aliyefanya hivi lazima alipe. Umekwisha fahamu ni nani aliyefanya unyama huu? Akauliza Vincent. Tayari nimewajua walionifanyia hivi na hata aliyewatuma pia wanifanyia hivi nimemjua.
Akasema Rose. Good, it's payback time. Akimaanisha kwamba ni muda wa kulipa sasa. Akasema Vincent kwa hasira sana. Not so fast Vincent. Akimaanisha kwamba sio haraka namna hiyo. Wameuwasha moto wenyewe, sasa watakosa maji ya kuuzimia. Nitapambana nao taratibu na kuwafyeka mmoja baada ya mwingine. Yaani kwa bahati mbaya waliotumwa wanifanyie hivi hawakutaarifiwa kwamba Rosemary ni nani, na sasa watakwenda kunifahamu mimi ni nani. Na kuhakikishia Vincent, yoyote yule ambaye ana mkono wake katika jambo hili lazima atalipa tu. Hakuna atakayesalimika hata kama ni nani. Tuachane na hayo. Nimekuita hapa kwanza kukujulisha kwamba nimerejea nyumbani ingawa nimechakazwa kila sehemu ya mwili wangu mimi. Nilivamiwa na kutekwa na watu ambao walimuua pia Henry. Watu hao wamenitesa sana kama hivyo unavyoona. Da, pole sana Rose, akasema Vincent kwa masikitiko sana. Asante Vincent, akasema Rose na kugugumia kwa maumivu, kisha akasema, jambo la pili ninalotaka ulifahamu wewe kama mshirika wangu ni kwamba kuanzia sasa hivi tuko vitani. Watu hao walioniteka tayari wanafahamu mambo mengi sana kuhusu mimi na hata wale ambao nashirikiana nao, akasema Rosemary na kumfanya Vincent ashtuke. They know? Akauliza kwamba wanajua? Ndio Vincent. Wanafahamu kila kitu kuhusu mimi. Wamepekua kompyuta yangu, simu zangu, wamefahamu mambo mengi sana. Kwa hiyo nimekuita hapa ili kukupa taarifa hizo ili uweze kunisaidia kupambana na hawa watu, akasema Rose. Ni nani hawa watu? Nani kawatuma? Alafu tukio hili lilitokeaje hili? Akauliza Vincent. Henry alikuja na watu hao na sifahamu alikuwa ametoka nao wapi. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau, hivyo nikawa nimerejea mara moja na ndipo nikataarifiwa kwamba Henry amekuja na wageni. Moja kwa moja nikaja mpaka ofisini kwangu hapa ili niweze kuwafahamu wageni ni akina nani. Na mara tulipokuwa nimeingia ofisini, Henry akaruka ili anipe taarifa kwamba nisiingie mle ofisini, lakini watu wale wakamwahi na kumpiga risasi akafariki pale pale. Oh, maskini Henry. Amemuua mpenzi wangu mimi jamani. Rose akasema kwa uchungu mkubwa sana na kushindwa hata kuyazuia machozi kumtoka. Pole sana Rose, akasema Vincent. Rose akafuta machozi na kuendelea. Watu wale sifahamu walikuwa wametoka wapi na Henry, lakini ninachoweza kusema ni kwamba walimtumia Henry ili kuweza kuingia hapa ndani. Namfahamu Henry vizuri sana, kwa namna yoyote ile asingeweza kabisa kuwaleta hapa kwangu watu ambao anajua kabisa ni hatari. Watu wale ndio wakamtumia Henry ni watu ambao tayari walikuwa wameshanifahamu kwa undani kabisa na wanajua kabisa kila kitu kuhusu mimi pamoja na Henry mwenyewe. Wamepekua kila mahala, wamechukua kila taarifa ambayo walikuwa wanaitaka, na huko walikuwa nipeleka wamenitesa sana ili niweze kueleza baadhi ya mambo, akasema Rose. Da, pole sana Rose, akasema Vincent. Asante sana Vincent. Lakini nimegundua kwamba aliyewatuma watu hawa lazima atakuwa ni mmoja wa washindani wangu tu wa kisiasa. Na ile jaribio lao la kuweza kutaka kuizima ndoto yangu ya kuweza kugombea urais, lakini nakuhakikishia kwamba hawataweza. Nitagombea urais na nitashinda tu, akasema Rose. Nakubaliana na wewe Rose. Unapoingia katika siasa na hasa katika jambo kubwa kama kugombea urais, lazima utapata maadui wengi sana, vikwazo vingi sana. Lakini nani basi ambaye unahisi kwamba ameanzisha hii vita? Akauliza Vincent. Ni Deusi, akasema Rose na kumshtua sana Vincent. Deusi? Akauliza Vincent. Ndio, ni Deusi, my ex-husband. Akamaanisha kwamba mume wangu niliachana naye. Are you sure Rose? Akamaanisha una uhakika? Akauliza Vincent. Ndio, na uhakika kabisa ni yeye. Toka tulipokuwa tumeachana amekuwa ni adui yangu mkubwa, na aliposikia kwamba nania kuwania urais amekuwa ni mpinzani wangu mkubwa sana. Na hakika kabisa kwamba ni yeye ndiye aliyewatuma vijana wale wanifanyie hivi. Lakini nakuhakikishia Vincent kwamba simuogopi Deus na nitamuonesha kwamba mimi ni nani. Safari hii ataifahamu nguvu yangu mimi, akasema Rose. Vincent akamtazama Rose na kusema, Rose, kuna kitu ambacho nataka kukuuliza. Una uhakika gani kwamba Deus ndiye ambaye aliwatuma watu wao kwako? Na waka huo Vincent, vijana wale walipokuwa wakinitesa walitaka kufahamu kuhusu Hashim Abdullah. Ni Deus pekee ambaye anafahamu kuhusu mimi na Hashim. Na hii ilikuwa ni sababu kubwa ya mimi na Deus kutengana. Nina hakika kwamba aliyewapa taarifa zote hizo ni Deus. Jambo hili ni la ndani sana na usingeweza kabisa kulifahamu kama si kwa kuambiwa na Deus. Kwa hiyo safari I swear nitamuonesha mimi ni nani, akasema Rose. Rose, kabla hujafanya lolote lile, nataka uwe na uhakika kama ni kweli Deus ndiye ambaye aliyekuwa nyuma ya watu. Kama una uhakika na swala hilo, hebu naomba usifanye lolote lile tafadhali, akasema Vincent. Vincent, na uhakika mkubwa sana kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anayeweza kunifanyia hivi mimi zaidi yake. Deus hataki kuona nyota yangu mimi inang'aa kisiasa, na ndio maana anafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba mambo yangu mimi hayafanikiwi. Na lengo la kuweza kuwatumia vijana wale ni ili kuweza kunivurugia mipango yangu na ya kuwania urais.
Kwani anajua kabisa kwamba nina watu wengi ambao wananiunga mkono kwamba lazima nitashinda tu na kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Nimeishi na Deus na namfahamu vizuri sana kuliko mtu mwingine yote yule. He's a monster. Akamaanisha kwamba ni mnyama. Akasema Rosie na Vincent akajiweka vizuri na kusema, Rosie, kuna mambo kadhaa ambayo nataka uweze kuyafahamu kabla hujafanya unachotaka kukifanya. Kwanza kabisa, akasema Vincent, na simu ya Rosie kaita. Ikabidi asubirie hadi Rosie alipomaliza kuongea na simu akaendelea. Kwanza kabisa nataka ufahamu kwamba for years now I've been working with Deus. Mimi na yeye ni washirika wakubwa sana. Alichokiongea hapo msikilizaji kwamba anasema kwa miaka mingi nimekuwa nikifanya kazi na Deus sasa. What? Akauliza Rosie kwa mshangao sana. Ina maana kwamba kwa muda wote huu hapa umekuwa ukishirikiana na Deus bila mimi kunitaarifu? You are a traitor. Akimaanisha kwamba ni msaliti. Akasema Rosie kwa ukali. Rosie, tafadhali usiamake, nisikilize vizuri. Nimeamua kueleza jambo hili kwa sababu sitaki ukurupuke katika maamuzi yako na uje kujutia baadaye. Nataka kusaidia kumfahamu mhusika halisi aliyefanya jambo hili. Mimi na Deus tumekuwa marafiki na washirika wakubwa sana kwa muda mrefu. Tuna kikundi cha watu wachache mabilionea wakubwa ambao tuna kifadhili chama anachokiongoza Deus, na nyakati zingine tunafanya hata maamuzi makubwa yanayokuwa yanahusu nchi. Hiki ni kikundi cha watu wenye nguvu sana ya kufanya jambo lolote katika nchi. It is us who decides who is going to be the next president. Akimaanisha kwamba sisi ndio tunaoamua nani awe rais anayefuata. Akasema Vincent na kumfanya Rose azidi kumtumbulia macho. Nimekueleza haya yote ili kukupa picha kwamba katika vikao vyetu vya maamuzi hata siku moja tujawahi kukuzungumzia wewe, na hata siku moja sijawahi kumsikia Deus akikuzungumzia. Katika watu ambao wanazungumzwa kuwa na nguvu kubwa kisiasa katika uchaguzi ujao, wewe haumo hata kati ya tano bora. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba Deus si aliyewatuma watu waweze kufanyia hivyo kwa sababu hana shida na wewe. There must be someone else behind this and not Deus. We have to find him. Akimaanisha kwamba kutakuwa na mtu ambaye yuko nyuma hili na sio Deus. Vipi tumtafute huyo? Akasema Vincent. Vincent, umenisikitisha sana. Kumbe siku hizi zote umekuwa ni mtu wangu wa karibu na unayeniunga mkono na kunisupport katika mambo mengi, kumbe umekuwa pia ni mshirika wa Deus. Ah, umenisaliti Vincent. Na sitaki kabisa kukuona tena hapa kwangu. You are a traitor. Akamaanisha kwamba wewe ni msaliti. Akasema kwa ukali Rosemary. Rosemary, calm down my dear. Akimaanisha tulia mpendwa wangu. Nimeamua kueleza ukweli ili kuweza kusaidia kumtafuta mtu sahihi aliyekufanyia haya na sio Deus. Yule ni mtu mkubwa sana, hana mpango wote na wewe na usijaribu kabisa kucheza naye. Hata si pamoja na uwezo wetu mkubwa wa kifedha, lakini tunamuogopa na tunatii kila anachotuambia. Japokuwa amestaafu, lakini bado ni mtu mwenye nguvu sana hapa nchini. Akasema Vincent. Rosie akamwangalia Vincent kwa hasira kali sana. Vincent, mimi na wewe tulikuwa marafiki wakubwa. Nilikuamini kwamba ni mtu ambaye ninaweza kukutegemea katika jambo lolote lile na hata kukupa siri zangu. Na hata usiku wewe ndiye ambaye ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukupigia simu na kukufahamisha kwamba niko salama. Lakini sikujua kama una ushirika na Deus ambaye ni adui yangu mkubwa. Kwa kushirikiana na adui yangu, ninakuweka na wewe vile vile katika kundi la maadui zangu. From now on, you are my enemy. Akimaanisha kwamba kuanzia sasa hivi ni adui yangu. Akasema Rose. Vincent akacheka kidogo. Listen to me carefully, woman. Don't you ever try to do anything to Deus. Akamaanisha kwamba nisikie mwanamke, usije ukajaribu hata kidogo kufanya kitu kwa Deus. Atakumaliza ndani ya sekunde moja kama mbu anavyouliwa kwa kofi moja tu. Kwa Deus bado ni mtu mdogo sana na anaweza kukufanya chochote kile muda wote ule. There is one more thing I want to tell you. Akamaanisha kwamba kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Mtu uliyemtegemea Captain Amos amefariki. Taarifa ile ilimuingia Rosemary Mkozumi moyoni kama vile kitu ncha kali, na kwa dakika mbili hakuweza kusema chochote kile. Ulimtegemea sana Amos katika mambo mengi sana, lakini hukujua kwamba mtu ambaye ulimwamini kama mshirika wako alikuwa ni mmoja wa vijana wa Deus. Rosie, umewekwa ganjani na Deus, na kama angelikuwa na shida kuweza kukuzuru wewe, wala hata singetumia hao vijana. Angewatumia watu wako waliokuzunguka na wangekumaliza sekunde moja. Endapo kama utathubutu kufanya chochote kile kwa Deus kama unavyofikiria, na kuapia atakufinyanga kama udongo. So don't try him. Akimaanisha kwa usimjaribu. Akasema Vincent. Vincent, please go away. I'm surrounded by traitors. Go away. Akamaanisha kwamba ondoka. Mimi nazungukwa na wasaliti tu. Ondoka. Akasema Rosie huku akiwa anabubujikwa na machozi. Rosie, you called me here because you need my help. Right now I'm the only friend you can count on.
Akamaanisha kwamba sikia Rose, uliniita hapo kwa sababu unahitaji msaada wangu. Kwa sasa hivi mimi ndo rafiki pekee wa kwako ambaye unaweza kumtegemea, akasema Vincent. Go away Vincent, I will fight this war alone. Akamaanisha kwamba ondoka, tapambana hii vita mwenyewe. Rose, huwezi kushinda vita hii. Let me help you to find who did this to you. Akamaanisha kwamba subiri, acha nikusaidie mimi kumtafuta kufanyia hivi. Akasema Vincent. Rose akamwangalia kwa jicho la chuki kisha akauliza, who killed Amos and why? Akauliza Rose kwamba nani alimuua Amos na kwa nini? Siwezi kukutajia ni nani aliyemuua, lakini naweza kukuambia ni kwa nini aliuawa. Alikuwa tayari kuvujisha siri ambayo hakutakiwa kuitoa, akasema Vincent. Oh, Amos, nitakulilia kilio gani mimi jamani? Akasema Rose kwa kinamwaga machozi. Rose, nadhani kwamba sitakuwa na jambo jingine la kuzungumza na wewe kwa usiku huu. Endelea kupumzika na tafadhali zingatia hayo niliyokueleza. Don't start a war with Deus. Akimaanisha kwamba usianze vita na Deus. Nitakutembelea tena kujua hali yako, akasema Vincent. Vincent, don't show your face here again you monster. Akimaanisha kwamba usionyeshe sura yako hapa tena wewe mnyama. Akasema Rose kwa ukali sana. Vincent akafungua mlango akatoka. Akalia kwa uchungu sana Rose, na mara Dr. Emerida akaingia na kumchoma sindano ya usingizi aweze kulala. I say, mambo ni mengi sana. Lakini ikawaje, unajua msikilizaji, ikawa hivi. Anita alifumbua macho na kujikuta akiwa katika kiza kinene sana. Where am I? Akajiuliza, lakini hakupata jibu la mahala ambako alikokuwa. Akajaribu kuinua mkono ili aweze kupapasa, akashtuka baada ya kugundua kwamba mikono yake ilikuwa imefungwa pingu. Nimefungwa pingu, niko wapi hapa? Akajiuliza Anita na kugundua kwamba hata miguu yake pia ilikuwa imefungwa pingu. Hapa niko wapi hapa? What happened? Akauliza Anita na kujaribu kurudisha kumbukumbu nyuma, na ndipo alipokumbuka kile ambacho kilichokuwa kimetokea. Elibariki did this. Ni yeye. Oh my God, why him? Akimaanisha kwamba Elibariki alifanya hivi, jamani, ni yeye. Kwa nini lakini? Oh Mungu wangu. Akajiuliza. Nakumbuka alinifuata ofisini akaniomba nitengeneze kahawa nikakataa. Muda huo huo Matayo akanipigia simu nikapokea, lakini nilipoanza kuongea naye ghafla nikapigwa na kitu kigumu kichwani. Nikapoteza fahamu. Lazima Elibariki ndiye aliyenipiga na kile kitu nikapoteza fahamu. Dhumuni lake ilikuwa nini? Kama ni yeye lazima ndiye aliyenileta hapa. Anataka nini kutoka kwangu? Anita akaendelea kujiuliza maswali aliyokuwa amekosa majibu. Matayo hivi sasa atakuwa yupo katika matatizo na anahitaji sana msaada wangu. Naomba Mungu huko aliko awe salama. Anita akaanza tena kukumbuka kila kilichotokea usiku ule nyumbani kwa Matayo. Lazima Elibariki alinipiga na kile kitu kichwani na nikapoteza fahamu. Kwa nini afanye vile wakati anajua kabisa kwamba sisi ndio wakombozi wake? Pale nyumbani kwa Matayo ndio sehemu pekee kabisa ambayo ilikuwa ni salama kwake. Mwenzetu Noah alipoteza uhai wake wakati akiwa anamuokoa Elibariki katika shambulio. Kwa hiyo sisi ni watu wake wa muhimu sana. Kwa nini basi atufanyie hivi? Kwa nini ametusaliti? Tulimwamini sana Elibariki, lakini kumbe katika kipindi hiki chote tulichokuwa tumekaa naye kumbe alikuwa anatuchunguza. Oh my God, sikutegemea kabisa kwamba Elibariki angeweza kutufanyia kitu kama hiki. Who is he working with? Anyway, akamaanisha kwamba anafanya kazi na nani? Hata hivyo ngoja nisubiri ili nijue sababu ambayo iliyomfanya mpaka atugeuke dakika hizi za mwishoni kabisa. Kinachoniumiza kichwa zaidi, amenileta na kunifunga huku katika wakati ambao Matayo alikuwa anahitaji sana msaada wangu. Nitafanyaje kuweza kumsaidia, kwani ananitegemea sana katika kuifanikisha mpango mzima wa kuweza kuichukua package kutoka kwa Dr. Joshua. Na tumekwisha fanya kazi kubwa sana na tulikuwa tunaelekea mwishoni. Mungu nisaidie niweze kutoka humu ndani salama na kumsaidia Matayo. Bila ya mimi kuwepo, kila kitu ambacho kilichokihangaikia kitakuwa ni kazi bure kabisa. Akawaza Anita na kuumia sana. Sifahamu dhumuni la kuletwa hapa na sijui nitakaa hapa kwa muda gani. Lazima nitafute akili ya kuweza kunitoa hapa. Lazima nikaonane na Matayo. Siwezi kabisa kukubali kile ambacho tulichokipigania kwa nguvu zote kishindikane wakati tunakaribia kabisa kuweza kufika mwisho. Tusipokuwa makini, kirusi kile kitatua mikononi mwa watu wabaya, na juhudi zetu zote za kulizima shambulio lile zitakwenda bure. Sitaki kukubali lolote lile litokee. I can't die in here while Matayo needs me. I must find a way out of here. I better die trying. Akamaanisha kwamba siwezi nikafa hapa wakati Matayo ananihitaji mimi. Lazima nitafute njia ya kutoka hapa. Ni vizuri nikafa nikiwa najaribu.
Akawaza Anita. Katika chumba cha pili, Jaji Elibariki alikuwa amefungwa pingu kama alivyokuwa amefungwa Anita. Kichwa chake kilijaa mawazo mengi sana. Kwa nini Rosemary anifanyia hivi hata baada ya kuweza kumsaidia kumweka huru? Nimewashauri wenzangu kuweza kumsaidia, lakini haya ndio malipo yake. Nilikosea sana. Najutia kitendo nilichokifanya. Hii ni dhambi kubwa sana ya kuwasaliti wenzangu, na hii itanitafuna hadi siku naingia kaburini. My plan failed and I don't know what to do anymore. Akaonyesha kwamba mpango wangu ni failed na sijui nifanye nini kitu gani zaidi, akawaza. Ni bora ningeendelea kukaa pale pale kwa Mathayo kuliko hata kufanya usaliti kama huu ambao hujanisaidia lolote lile na umeniweka pabaya zaidi. Nimeruka jivu, nimekanyaga moto. Kinachoniumiza zaidi ni ukatili aliofanya Rose kwa kuchoma moto nyumba ya Mathayo. Hii imeniumiza sana, sikutegemea kabisa kama Rosemary angeweza kufanya jambo kama hili. Sijui Mathayo atakuwepo katika hali gani akikuta nyumba yake aliyoijenga kwa mamilioni ya fedha imeungua moto na kila kilichomo ndani kimekuwa majivu. Sijui sura yangu nitaiweka wapi Mathayo akigundua kwamba ni mimi ndiye ambaye nilifanya usaliti huu hapa mkubwa. Naomba hata Rosemary aniue tu ili niepukane kabisa na mateso haya makubwa ambayo ninayapata hivi sasa. Sioni tena hata thamani ya kuendelea kuishi. Imefikia hatua sasa ambayo natamani kufa kuliko kuendelea kuishi. Akili yangu imechoka na haina tena uwezo wa kuweza kupata ufumbuzi wa kudumu wa matatizo ambayo yanayonizunguka mimi. Akawaza Elibariki na kuanza kuikumbuka historia ya maisha yake. Maisha yangu yalianza kubadilika nilipokuwa nimefunga ndoa na Flaviana. Japo kwa nje tulionekana tumependana sana, lakini maisha yetu ya ndani ni Mungu ndiye ambaye alikuwa anajua namna jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaishi. Ghafla PENIELA akajitokeza katika picha. Nikatokea kumpenda, hapo ndipo kila kitu kilipokwenda chini. Laiti PENIELA asingejitokeza katika maisha yangu mimi, ningeendelea na maisha yangu tu ya kukwaruzana na mke wangu Flaviana. Na wala tusingefika hapo tulipofika sasa hivi. Kwa ajili ya kumpenda PENIELA, nilitaka kulisafisha jina lake, na ndio maana nikamwajiri Mathayo ili aweze kumsaka muuaji halisi wa Edison. Lakini badala yake yameibuka mambo mengi makubwa na kunifikisha hapa nilipofika. Nimempoteza mke wangu Flaviana. Nimemkosa PENIELA. Nimepoteza marafiki zangu Mathayo na Anita. Inaniuma sana. Mathayo ni rafiki yangu mkubwa ambaye aliyatoa maisha yake kunisaidia, lakini kwa kuto kufikiria kwa umakini nikamsaliti kwa kutegemea kwamba ningetengeneza njia ya kuweza kunisaidia, kumbe nilikuwa nabomoa na sasa hivi nimekwama. Now where to turn? Oh my Lord, please show me the way. Akamwonyesha sasa hivi nigeukie wapi sasa? Oh Mungu wangu, nionyeshe njia. Akaendelea kuwaza Elibariki akiwa amekata tamaa kabisa. Anita na Naomi nao wamechukuliwa pia. Sikujua kama wangeweza kumchukua na Anita. Yule ni msaada mkubwa sana kwa Mathayo. Shughuli nyingi za Mathayo zinamtegemea sana Anita. Kwa kutokuwepo Anita, kila kitu walichokuwa wamekifanya kitakwama. Huu ni mwisho wa kila kitu. Ila ninachokiomba Rose asimuue Anita. Ni bora niue mimi lakini amwachie Anita. Alafu kuna yule pia paka shume Naomi. Yeye ndiye amechangia kiasi kikubwa mimi kuweza kupata na mawazo haya kuweza kuwasaliti wenzangu kwa kumwachia Rose. Yeye ndiye aliyenishawishi mimi nikafanya naye mapenzi na tukakutwa na kina Mathayo na mimi kupata aibu kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wananiheshimu sana. Ni ambaye amesababisha mimi nikamkosa PENIELA, kwa baada ya kushuhudia kitendo kile hakutaka tena kuendelea na mahusiano na mimi. Nilijaribu sana kumbembeleza lakini alinitolea maneno machafu na sitaki hata kuyakumbuka. Akaendelea kuwaza Jaji Elibariki taratibu, macho yake akaanza kuwa mazito, akalala maskini. Basi kumekucha tena Tanzania. Habari kubwa ambayo ilikuwa imetawala katika vyombo vyote vya habari asubuhi hii ni matukio makubwa mawili ya nyumba kuteketea kwa moto. Taarifa zikisema kwamba jeshi la polisi linaendelea kufanya utafiti vyanzo vya moto huo, na vile vile taarifa ziliongeza kwamba mmiliki mmojawapo wa nyumba ambayo ilikuwa imeungua anatafutwa na jeshi la polisi kwa katika nyumba yake kulitokea milipuko iliyosadikiwa kuwa ni mabomu. Kingine kilichokuwa na nafasi katika vyombo vya habari hususan magazeti ni kurejeshwa nchini kwa mwili wa Flaviana, mtoto wa rais aliyepelekwa nchini Afrika Kusini kwa matibabu baada ya kushambuliwa katika shambulio ambalo linasadikiwa kupangwa na mumewe Jaji Elibariki. Taarifa hiyo pia iliambatana na picha kubwa ya Elibariki na kumweleza kama mtu ambaye aliyekuwa na saa kwa kila kona kwa kusababisha kifo cha mtoto wa rais.
Saa 2:30 za asubuhi Dr. Imelda akaingia chumbani kwa Rosemary akamwamsha. Hello madam, naendeleaje? Naendelea vizuri tu, ila maumivu bado ni makali sana, hasa miguuni. Ile vijana walikonikata vidole. Waliniumiza sana wale jamaa, sijawahi fanyiwa hivi toka nizaliwe. Akasema Rosemary, pole sana madam, utapona tu. Kwa sasa hivi tutakusafisha majeraha na kisha tutakuchoma sindano, akasema Imelda. Baada ya zoezi lile kukamilika, Rosemary akaomba kuonana na Fernando, mlinzi mkuu wa nyumba yake. Fernando, nataka uandae wale watu, nahitaji kuonana nao moja moja. Nataka kwanza kuonana yule mwanaume alafu yule mwanamke na kisha kale kabinti kale. Akasema Rose, na Fernando akatoka mle chumbani, na baada ya Fernando kutoka akaingia Serin, katibu wa Rose. Wakasalimiana, na baada ya maongezi machache Rose akasema, Serin, naomba ufute kabisa ratiba zangu zote kwa muda wa wiki 2 hadi hapo nitakapokuwa nimepona kabisa. Akasema Rose, sawa madam, lakini nimepokea simu kadhaa za watu maarufu wanaotaka kuja kukupa pole. Kuna mawaziri, wafanyabiashara na kadhalika. Sijapangia chochote kile, kwanza nilikuwa nasubiri ruhusa yako kutoka kwako. Akasema Serin. Vizuri, sihitaji kuonana na mtu yote yule siku ya leo. Nitakutaarifu siku ya kuonana nao. Kikubwa ambacho ninachokihitaji siku ya leo, andaa ni mkutano na waandishi wa habari. Andaa sehemu ya kuweza kukutana nao kule bustanini na nitaonana nao tu saa 8 za mchana wa leo. Hakikisha kwamba waandishi kutoka redio na televisheni zote wanafika hapa, na andaa vile vile posho zao ili taarifa zangu zipewe kipaumbele cha juu sana. Na jambo kubwa na muhimu sana ambalo nataka kuzungumza nao, ambalo nataka itolewe katika kila chombo cha habari kwa siku nzima ya leo na kesho. Baada ya kukamilisha hilo, nitakupa tena maelekezo mengine. Akasema Rose. Sawa madam, nitashughulikia hilo swala. Kuna jambo jingine lolote la kuweza kufanya madam? Akauliza Seren. Kwa sasa hivi ni hilo tu Seren. Kama nina jambo jingine basi nitahitaji basi nitakujulisha. Akasema Rose, na Seren akatoka mle chumbani. Hakuna ambaye anaweza kaniambia chochote kile nikamuelewa kwamba eti Deusi hakuhusika katika tukio lile la mimi kutekwa nyara. Najua kwamba amekwisha pata taarifa kwamba natarajia kuweza kuwania urais, kwa hiyo jambo hili limemshtua sana, kwani anafahamu fika nguvu niliyokuwa nayo na anafahamu kabisa kwamba nina uhakika mkubwa wa kuweza kushinda uchaguzi. Ameogopa na kusudi la kuweza kuwatumia wale vijana ni kuniogopesha ili nisiweze kuendelea na mpango wangu. Alikosea sana, kwani badala ya kuweza kuniporomosha yeye atazidi kunijenga tu, na nitaitumia fursa hii kuweza kujenga kisiasa. Akawaza Rose na kuichukua simu yake aliyokuwa kwa Anita. Akataarifiwa na mlinzi wake kwamba kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam anahitaji kumuona. Bila kipingamizi akaomba kamanda aruhusiwe kuingia ndani. Wote ni watu ambao wananipa support kubwa sana. Ameacha kazi zote zile amekuja kunitembelea mimi. Akawaza Rose huku akiwa anavaa na kujiandaa kuonana na kamanda yule Ezekiel Msonobari. Walitumia zaidi ya dakika 30 kwa maongezi, na kikubwa kamanda alimhakikishia Rosemary kwamba uchunguzi unaendelea ili kuweza kuwabaini wale wote waliofanya kitendo kile kiovu. Kamanda wa polisi alipoondoka, Rosemary akamuita Fernando na kumtaka ampeleke akaonane na Jaji Elibariki. Fernando akamtegemeza akatembea taratibu hadi katika chumba alichofunga Jaji Elibariki. Rose, this is now how you repay me? Akauliza jaji kwamba hivi ndivyo nilipa Rose. Elibariki kwa ukali sana mara tu alipokuwa ameingia mle ndani. Jaji, ni jadi yetu, mnapoonana kwanza mnasalimiana, kisha mambo mengine yanafuata. Unaendeleaje? Akauliza Rosemary. Unategemea niseme kwamba naendelea vizuri? Kwa nini mnifanyia hivi Rose? Nilijitoa mwanga kusaidia, lakini malipo yake ndo haya. Nashukuru sana Rose. Ninachokuomba, nataka uniue tu ili niepukane na haya mateso nilionayo. Kill me Rose, kill me right now. Akaonyesha kwamba niue, niue sasa hivi. Akafunga Jaji Elibariki. Jaji, usiamaki namna hiyo bana. Sijakuleta hapa kuja kukuua, na kwa nini nifanye hivyo? Labda siwezi kabisa kuua mtu kama wewe. Kwanza nakushukuru sana kwa kuweza kunisaidia nikaweza kutoka katika ile jehanamu. Lakini pamoja na msaada ulionisaidia, ninaomba nikuweke wazi kwamba sikuamini hata chembe na siwezi kufanya hivyo. Nazifahamu mbinu zenu zote mnazozitumia nyinyi. Baada ya kuona kwamba mmeshindwa kupata kile mlichokuwa mnakihitaji kutoka kwangu, mkapangana na wenzako hapo kwamba ujifanye kwamba umewasaliti ili nikuamini na alafu muendelee kunichunguza mimi. Mambo yote haya nimekwisha yapitia, kwa hiyo ninayafahamu vizuri sana na huwezi kabisa kunidanganya kitu wewe. Akasema Rosemary. Rosie, you are a monster. Akasema kwamba ni mnyama, akasema Elibariki. Pamoja na maamuzi yale magumu sana ambayo nilikuwa nimeyafanya, bado tu huniamini.
Nimewasaliti wenzangu walioniamini sana, pamoja na kuvuruga mipango yetu yote, bado tu uniamini? Nifanye nini ili uniamini wewe? Do you think I can easily trust you? No, I can't. Akauliza Rose kwamba unafikiri kuamini kirahisi namna hiyo? Hapana, siwezi. I betrayed my friends because of you. Akamaanisha nimewasaliti rafiki zangu kwa ajili yako wewe. Nifanye nini zaidi ili uweze kuniamini? If you don't trust me then kill me. Akamaanisha kwamba kama uniamini basi niue. Akasema Elibariki. Rosemary akamfanyia ishara Fernando asogee karibu, akamnong'oneza kitu, kisha Fernando akatoka na baada ya muda akarejea akiwa ameongozana na Anita. Jaji Elibariki akashtuka sana alipogonganisha macho na Anita. Elibariki, Rosemary? Akasema Anita kwa mshangao sana. Jaji, uliniambia kwamba una matatizo na unahitaji msaada wangu, kwa hiyo ukawasaliti wenzako na kuniachia huru ili nikusaidie kutatua matatizo yako, lakini bado siamini kabisa kama unachoniambia ni kitu cha kweli. Ili nikuamini kwamba kweli unahitaji msaada wangu, nataka umpige risasi huyu mwenzako ambaye ulikuwa ukishirikiana naye mbele yangu mimi. Ukifanya hivyo utanithibitishia kwamba ni kweli kabisa unahitaji msaada wangu na nitakusaidia. Akasema Rose, kisha akampa ishara Fernando amfungue Jaji Elibariki. Rosemary, ina maana kwamba haya yote niliyoyafanya kukuweka huru hujaniamini bado hadi nimuue mwenzangu? Hapana, siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho, akasema Elibariki. Ukikataa utanifanya niamini kwamba unanidanganya na nitakufanyia kitu kibaya sana. Nitakutesa na kukuua taratibu sana. Akasema Rose, I can't do that. Akasema Jaji Elibariki kwamba siwezi kufanya kitu kama hicho. Fernando, give him the gun. Akasema Rose. Fernando akampatia Rosemary bastola. Shoot her, prove to me that you are not lying to me. I will count to 3. Akasema kwamba mpige risasi ili unithibitishie kwamba hunidanganyi. Nitahesabu mpaka 3. 1. Akasema Rose. Jaji Elibariki jasho lilikuwa linamtoka. 2. Akasema tena Rose. Jaji Elibariki akilengwa na machozi akainuka akachukua ile bastola akainua mkono wake na kumwelekezea Anita. Elibariki, are you sure you want to kill me? Akauliza Anita kama unataka kuniua. I'm sorry Anita, akajibu Elibariki. Okay. Go ahead traitor, shoot me but I will hunt you to the grave. Akasema Anita kwamba sawa, endelea msaliti. Nipige risasi lakini nakuambia nitakuwinda mpaka kabulini. Akasema Anita huku macho yake yakiwa yamemjaa machozi. I'm sorry Anita, I have to do this. Akasema kwamba samahani Anita, inabidi nifanye kitu kama hiki. Akasema Jaji Elibariki na kulenga bastola kichwani kwa Anita. 3. Jaji Elibariki akaizinga bastola ukatokea mlipuko. Akacheka Rosemary. I'm impressed with you judge. Kidogo sasa hivi nimeanza kukuamini. Hiyo bastola haikuwa na risasi halisi, bali ni risasi baridi tu kwa ajili ya kuweza kuogofya. Akasema Rosemary na kumgeukia Fernando. Fernando, take the gun. Uso wa Jaji Elibariki ulikuwa umeloa jasho na midomo ilikuwa inamtetemeka. Fernando, take her out of here. Akamuru Rosemary kwamba Anita atolewe na Anita akatolewa mle chumbani. Alikuwa akitetemeka mwili mzima kwa uoga, kuamini kama bado alikuwa yuko hai. Kitendo cha kutoka ukifanya hapa kimenithibitishia kwamba ni kweli kabisa una tatizo na unahitaji msaada wangu sana, na ndio maana ukusita kuweza kuachia risasi ile ambayo kama ingelikuwa ni risasi halisi basi mwenzako angekufa. Lakini pamoja na hayo kuna mambo ambayo nataka kuweza kufahamu kutoka kwako. Nataka kufahamu wale wenzako ni akina nani na nani aliye nyuma yao. Nani ambaye aliwatuma kwangu? Akauliza Rose. No one, akajibu Jaji Elibariki. Jaji Elibariki, hatima yako iko mikononi mwangu. Ni mimi ndiye ambaye nitakayeweza kukusaidia na kukutoa katika matatizo yako ulionayo. Kwa hiyo napokuuliza swali naomba tuweze kunijibu bila kuficha. Nani aliyewatuma wale wenzako kwangu? Ni nani aliyewapa taarifa zangu mimi? Nitakueleza ukweli Rose. Hakuna mtu yote ambaye aliyetutuma kwako, lakini ulijitokeza katika uchunguzi ambao ulikuwa unafanywa na Matayo, na ndipo alipoanza kufuatilia. Nilitokea katika uchunguzi. Ni uchunguzi gani ambao ulikuwa unafanywa? Matayo alikuwa anachunguza kuhusiana na kifo cha Edison aliyeuawa na kisha Peniela akaangushwa kesi ile ya mauaji. Mimi ndiye nilimwachia huru Peniela baada ya kuulizika kwamba hakuwa amefanya mauaji ya Edison kama vile ambavyo ilivyokuwa imedaiwa. Baada ya hukumu ile kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaongelewa kwamba kwa hiyo nikawa nataka kuweza kukata mzizi wa fitna kwa kuweza kumtafuta muuaji halisi wa Edison, na ndipo nilipomkodisha Matayo aweze kuifanya hiyo kazi. Katika uchunguzi wa Matayo amebaini kwamba kuna nyaraka za siri ambazo zilikuwa zimeibwa Ikulu na Edison, na ndiye aliyekuwa ameziiba akishirikiana na Captain Amos. Baada ya kuchimba kwa undani swala hili akabaini kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa uko nyuma ya wizi huo, na ndio maana akaanza kufuatilia. Hakuna mtu yote ambaye aliye nyuma yetu sisi. Damn you. Akasema Rose kwa hasira sana kwamba shenzi. Matayo anafanya kazi idara gani? Ni polisi? Ni mpelelezi wa kujitegemea.
Akasema Elibariki. Rose akamtazama na kusema, pamoja na maelezo hayo bado naamini lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma yenu. Nielekeze ukweli, nani ambaye aliwapa taarifa zangu mimi? Akauliza Rose. Hakuna mtu aliyetuma kwako Rose. Kwa nini hutaki kuniamini? Akauliza Elibariki. That guy Matayo alinitesa sana na ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakitaka kutoka kwangu, na ninaamini kwamba alikuwa anafuata maelekezo ambayo alikuwa amepewa na mtu. Nataka kuweza kumfahamu huyo mtu ni nani. Akasema Rose. Elibariki akamtazama kwa hasira na kusema, mimi na Matayo ni marafiki wakubwa na tumekuwa tukisaidiana katika mambo mengi sana. Na hata nilipokuwa nimeomba anisaidie kumtafuta muuaji wa Edison hakusita kukubali. Niko hai leo hii kwa sababu yake yeye. Lakini pamoja na hayo yote bado nimekubali kumsaliti kwa kukuachia wewe huru. Unadhani Matayo angethubutu kuweza kukuacha huru wewe? Na kuhakikishia ule ndio ulikuwa ni mwisho wako wewe. Wewe ni mtu hatari sana na asingethubutu kabisa kukuachia huru. Wewe na wenzako mnafadhili makundi ya gaidi Afrika Mashariki. Fedha za kufadhili ugaidi zinapitia kwako wewe. Yote hayo tayari wanayafahamu. Unadhani kwamba wangeweza kukuachia huru? Katu usingeachwa huru. Lakini pamoja na kufahamu kwamba wewe ni mtu hatari, bado nimeamua kuweza kuachia huru. Nilikuwa tayari kumuua mshirika wangu mimi Anita muda mfupi uliopita. Yote ni katika kukufanya wewe uweze kuniamini. Unataka nifanye nini kingine ili uweze kuniamini? Kama hutaki kunisaidia naomba uniue tu. Kill me now. Kill me. Akionyesha kama niue sasa hivi niue, akasema Elibariki kwa hasira sana. Matayo rafiki yangu mkubwa na umemsaliti. Unaweza kitendo ulichokifanya akikutana na wewe leo hii basi atakuacha hai? Akauliza Rose. Sina namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kutafuta msaada wa kuweza kunikwamua mimi katika matatizo nilionayo. Nimechoka kukimbia, nimechoka kujificha. Nataka niwe huru na ndio maana nikawasaliti wenzangu ili niweze kupata msaada kutoka kwako. Ni jambo gani ambalo linakufanya ukimbie? Umefanya nini? Akauliza Rose. Hivi sasa nasakwa kila kona ya nchi kwa sababu ya kusababisha kifo cha mke wangu Flaviana ambaye ni mtoto wa rais. You killed her? No, I didn't. Who killed her then? Watu waliotumwa na rais. Kama wewe hukumshambulia mke wako na kusababisha kifo chake, kwa nini sasa basi ukimbie? Kwa nini usieleze ukweli? Nimenusurika kuuawa mara moja, nikalazimika kuingia mafichoni, lakini nikiwa mafichoni nimebambikiwa tena kesi ya kuweza kusababisha kifo. Hakuna ninayeweza kumueleza chochote kila akanielewa sasa hivi. Kwa nini unataka kuuawa? Nani anataka kuua? Kwa nini ubambikiwe kesi wakati wewe sio ulisababisha kifo cha mkeo? Jaji, unaonekana unataka kucheza na akili yangu, si ndio? Mimi sio mtu wa kudanganywa ovyo. Wamenibambikia kesi kwa sababu wanataka kuniondoa duniani. Akina nani wanataka kuondoa duniani? Rais Dr. Joshua na wenzake. Kwa nini Dr. Joshua hataki kukumaliza wewe jaji? Umefanya nini? Kuna jambo nimeligundua ambalo sikupaswa kabisa kuligundua. Jambo gani hilo? Akauliza Rose. Elibariki akabaki kimya. You want my help? Tell me everything. Akasema kama unataka msaada wangu, niambie kila kitu. Akasema Rose. Niligundua kwamba alimuua mkewe. Dr. Flora aliuawa na Dr. Joshua? Rosemary akashangaa sana. Ndio. Aliuawa na Dr. Joshua kwa kumtumia Kapteni Amos. Ninawafahamu Dr. Joshua na Dr. Flora walikuwa wanapendana sana wale. Hainiingia akilini Dr. Joshua amuue mke wake. Flora aligundua jambo kubwa sana la hatari ambalo alikuwa anataka kulifanya Dr. Joshua na ndio sababu akauawa. Jambo gani hilo? Kuna kirusi hatari kinaitwa ABY ambacho Dr. Joshua anataka kukiuza. Na hakika unalifahamu jambo hili kupitia kwa Amos ambaye alikuwa ni mshirika wa karibu sana wa rais na alikuwa pamoja katika swala hili. Nina hakika kwamba hata wewe pia ulikuwa unafuatilia pakeji hiyo yenye kirusi hicho, kwani tulianasa mawasiliano yako na mtu mmoja anaitwa Samili. Ukimwahidi mtu mmoja aitwaye Samili kwamba muda sio mrefu utapata mzigo kwa kuwa ulikuwa na mawasiliano na mtu wa karibu na rais. I hate that guy Matayo. Nitamsaka kila kona mpaka nimpate, lakini ninashukuru kwa taarifa ulionipa kuhusu Dr. Joshua kumuua mke wake. Akasema Rose. Dr. Joshua, I have got you now. Akimaanisha kama nimekupata. Wewe ndiye ambaye utakayekamilisha ndoto yangu mimi. You are going to make me the next president of United Republic of Tanzania. Akimaanisha kwamba wewe utakayenifanya mimi kuwa rais anayefuata wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akawaza Rose na kutabasamu, alafu akamgeukia Elibariki. I will help you, judge. Akamaanisha kwamba nitakusaidia. Thank you, Rose. Akajibu Elibariki. Unataka nikusaidie nini? Niligundua kwamba Dr. Flora aliuawa kwa sumu, kwa hiyo nikawa ni adui mkubwa wa Dr. Joshua, kwani aliamini kwamba ningeweza kulitumia jambo hili kuweza kumchafua. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni kuniua mimi. Kwa bahati mbaya, mpango wa mara ya kwanza wa kuniua ulishindikana. Kwa hiyo toka wakati huo amekuwa akinitafuta kwa kila nguvu alionayo. Nimejiuliza maswali mengi kwamba nitajificha mpaka lini? Nitaendelea kukimbia hadi lini? Jibu nililopata ni kwamba vita hii imenishinda. Siwezi kabisa kupambana na Dr. Joshua kwani yeye ana nguvu kubwa sana kunishinda mimi. Nimeinua mikono, kwa hiyo ninachokihitaji hapa ni kujisalimisha tu kwake ili mambo haya yaweze kuisha.
Nisipofanya hivyo maisha yangu yataharibika na nitakosa kila kitu. Siwezi kabisa kukubali maisha yangu yaharibike, na ndio maana niko tayari kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya kuweza kuyajenga upya maisha yangu tena. Msaada ninaohitaji kutoka kwako ni kukutanisha Dr. Joshua ili niweze kuongea naye. Akasema Jaji Elibariki. Rose akamtazama kwa makini kisha kauliza, unaweka Dr. Joshua atakubali kusamehe? Unaweka kwani niko tayari kabisa hata kumsaidia katika mpango wake wa kuweza kuiuza hiyo package ili ufanikiwe. Naifahamu mipango yote aliyopanga kina Matayo na wenzake kwa sasa baada ya nyumba ya Matayo kuweza kuungua moto hakuna tena kitakachoendelea. Unasema uko tayari kumsaidia Dr. Joshua kuuza hiyo kirusi ya ABY? Are you out of your mind? Akimaanisha kwamba umechanganyikiwa? Akauliza Rosemary. Kama kufanya hivyo atanisamehe na kuniweka huru, basi niko tayari. Rose, hii ni fursa kwako na kwangu pia ambayo tunatakiwa kuweza kuitumia. Endapo kama tutaitumia vizuri fursa hii, kila mmoja atafaidika. Rose, tunaweza kuwa washirika na tuka stop that judge. Akimaanisha kwamba ishia hapo jaji. Akasema Rose mkozomi kwa ukali sana. Usiongelee kabisa swala la mimi na wewe kuwa washirika. Siwezi kama kushirikiana na mtu kama wewe ambaye nimeshuhudia kabisa ukiwasaliti wenzako. Yaani kwa ajili ya masuala yako unaweza ukamsaliti mtu yoyote yule. Wewe sio mtu wa kuweza kumwamini hata kidogo, lakini hata hivyo nitakusaidia ingawa kwa sharti moja kubwa sana. Sharti gani Rose? Akauliza Elibariki. Promise me that you will help me find Matayo. Akamaanisha kwamba uniahidi kwamba nitasaidia kumtafuta Matayo. Akasema Rose. Bila kupepesa macho Elibariki akasema, I will help you find Matayo. I promise. Akasema nitakusaidia umtafute umpate Matayo. Na kuahidi. Akasema Elibariki, thank you and I will help you. Dr. Chita alipomaliza mazishi ya mwanae nitakukutanisha naye. Akasema Rose. Naomba unisaidie swala hili kwa haraka sana zaidi ili niweze kushiriki mazishi ya mke wangu Flaviana. Akasema Elibariki, nitajitahidi kadri nitakavyoweza. Fernando, I'm done with Mr. Judge. Take me to the next room to see that woman. Akamaanisha kwamba Fernando, nimemaliza na bwana Elibariki, nipeleke chumba kinachofuata nikaona yule mwanamke. Akasema Rose, na kisha Fernando akamsaidia akainuka, akamshika mkono na kumsaidia kutembea. Wakatoka mle chumbani kuelekea katika chumba cha Anita. Bana, huyo ndo Jaji Elibariki, mtu mbadi. I say. Kama ni friji basi haigandishi. Na yuko tayari kumwangamiza na kumteketeza kabisa Matayo mradi yeye awe huru. Jamani, maisha. Lakini ndo uhalisia wa maisha jinsi ulivyo, msikilizaji, na niseme tu kwamba katika sehemu ya kwanza msimu wa 4 tuishie hapa. Na shukrani nyingi ziende kwa Bwana Abdul Swai kutoka West Africa, Liberia kule, ambaye yeye ndo kadhamini simulizi hii. Naongelea msimu wa 4 wa simulizi ya Peniela, kwa sababu bila yeye wewe usingeipata dakika hii ambayo unaipata kupitia hapa SMX hapa au kule WhatsApp kama unatumia iPhone na sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu yeye ndo ambaye amelipia kabla hata simulizi haijatoka, ili tu kwamba aweze kuipata simulizi mapema zaidi. Kwa ni mdhamini wetu katika msimu wa 4 wa simulizi ya Peniela, kwa hiyo shout out nyingi kwake. Kwa wewe pia msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia kupitia SMX app na WhatsApp, na pia ambaye unafuatilia kupitia YouTube, pia shout out nyingi sana kwako. Kwa sababu yako wewe pia ndo kazi hizi zinaendelea kuandaliwa, kwa sababu bila wewe kuweko hapo basi sisi hatuwezi kufanya kitu hapa ndani ya studio Simulizi Mix. Tuendelee pamoja katika sehemu ya pili ya msimu wa 4 kuendelea kupata burudani nyingi sana, na natumai unaendelea kuenjoy na simulizi zinazidi kunoga. Mambo yanazidi kunoga sana yani. Tukutane katika sehemu ya pili kujua nini kilijiri, msikilizaji. Karibu sana msikilizaji katika sehemu hii hapa ya pili ya msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu iitwayo Peniela. Na tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Elibariki alikuwa amefunga kila kitu kumweleza Rosemary, na baadaye Rosemary akamwahidi kwamba atamsaidia ili aweze kukutana na Dr. Joshua aweze kuongea na amalize ili aweze kuhudhuria mazishi ya mke wake. Naomba unisaidie swala hili kwa haraka sana zaidi ili niweze kushiriki mazishi ya mke wangu Flaviana. Akaomba Elibariki. Nitajitahidi kadri nitakavyoweza. Fernando, I'm done here with Mr. Judge. Take me to the next room to see that woman. Akamaanisha kwamba Fernando, nimalizana na wanajaji hapa, nipeleke pale nikakutane na huyo mwanamke tena. Akasema Rose, kisha Fernando akamsaidia kuinuka, akamshika mkono, akamsaidia kutembea, akatoka mle chumbani. Waliongea na Anita, basi nitakujuza. Karibu sana katika sehemu ya hapa ya pili msimu wa 4. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK na kusimulia ni mimi director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Na nakumbusha kwamba tutakuwa baada ya kumalizana na Peniela. Kumbuka ilikuwa ni rekodi simulizi inaitwa Nihukumiwe Tena. Unajua imekaje hiyo simulizi? Ni kusimulia kwa uchache sana katika msimu wa 3 kule sehemu ya 10.
Lakini nikumbushe tu story ilivyokaa. Story ile bwana imekaa hivi. George Peter Mazinge, mwandishi wa vitabu, baada ya kukaa kimya kwa muda wa miaka miwili, anakuja na kitabu kimoja ambacho kinaandika kwamba hawawezi kuwepo nchini kwetu. Sijui umeelewa? Katika kitabu hicho alikuwa ameelezea mauaji ya waandishi wa habari watatu ambao mauaji yao yalikuwa yamehusisha viongozi wengi sana katika hiyo nchi ya Tanzigari ambako ndiko kitabu hicho kilikoandikwa. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba kile kitabu kikatrend sana, yani kikauza kopi zaidi ya milioni 3 ndani ya muda mfupi, hiyo soft copy, lakini pia hard copy zikawa zinahitajika zaidi ya milioni 1,500,000 tosha kwa order. Hiyo taarifa ikamfikia mkuu wa nchi, naongelea rais wa nchi ya Tanzigari, na hata nchi za jirani pia kilikuwa kimetrend sana kitabu hicho. Ndipo akaenda usalama wa taifa na kumpa kazi mkurugenzi wa idara hiyo kwamba hebu mzimisheni huyo kijana, akimaanisha kwamba muweni, kwa sababu ananichafulia viongozi wangu. Yule mkurugenzi akasema poa, akichukulia kwamba ni sana kumuua mbu kwa kofi moja tu. Lakini alipoanza mchakato wa kutaka kumuua huyo kijana George Peter Mazinge, achecheche, ndipo hapo alipokuja kujua kwamba ilikuwa ni mlima mrefu ambao kamwe hawezi kufika katika kile, kwa sababu katika harakati hizo alikutana na kikundi cha True Color. Mbona bana, na anayetakiwa kumuua ni kiongozi wa kikundi hicho. Hebu cheki mchezo kilichowakuta hapo mzee. Na kama nakumbuka kwenye simulizi ya Impindiselo, kwa sababu mtunzi wa Impindiselo, mtunzi wa Rosa Mabinti Sita, mtunzi wa simulizi ya Omba Omba wa Daraja la Sarenda ndo aliyetunga simulizi hiyo Nihukumiwe Tena. Sasa kule ndani kuna kikundi cha True Color. Kwenye Impindiselo kuna kikundi cha Black Cotton, yani pamba nyeusi tulikuwa nao kule. Unajua jinsi alivyokuwa anasumbua sana katika ile simulizi ya Impindiselo. Sasa leo tuna kikundi cha True Color. Kina sifa gani na kwa nini usalama wa taifa ligonga mwamba baada ya kutaka kumuua mwandishi wa habari? Basi tutajua katika usimulizi tamu kule kule. Na mwisho wa siku jamaa akawa amekamatwa na kupelekwa mahakamani, akasomewa hukumu, lakini watu wakainuka na kusema kwamba hapana, huyu jamaa kwa mambo aliyoyafanya hukumu haimtoshi, hebu ahukumiwe tena. Yaani umepewa hukumu pengine kifungo cha maisha, afu anataka uhukumiwe tena. Alifanya mambo gani jamaa kwenye hiyo simulizi? Basi ningesha kuwa nimeiandaa tayari, lakini kutokana na Bwana Abduli Swai kutokea pale West Africa, Liberia, aliamua kuidhamini msimu wa 4 wa simulizi ya Peniela, kwa nikawa sina jinsi ya kuacha kuiandaa simulizi hiyo na kuamua kuandaa Peniela msimu wa 4 ili wewe msikilizaji pamoja na mtaalamu wetu ambaye ndo mdhamini wa simulizi hii aweze kuipata mapema bila kusubiri zaidi. Basi tuendelee. Mimi director ni kutokea hapa Simulizi Mix, na simulizi zetu ni kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, pale unapata. Na kwa wanafamilia wote Simulizi Mix tumewasogezea t-shirt safi kabisa bomba. Kuna form 6, kuna round nyeupe, kijivu, lakini special order pia zipo. Ukitaka pinki, ukitaka blue, ukitaka nyeusi, zozote, na ukitaka iandikwe kile kitu ambacho kinatokana ndani ya Simulizi Mix. Kwa mfano, kuna mtaalamu wetu mmoja akaomba kwamba andikiwe Zonga, watu wema wapo wanaishi. Unaona bana? Nikasema mimi siku moja naandika t-shirt yangu jasusi gaidi. Mmoja akasema kwamba anataka andikiwe Papi Gosugosu mzee wa kazi. Basi yote hayo ni ndani ya Simulizi Mix hapa unapata. Na jinsi ya kupata t-shirt yako aidha kwa special order au zilizoko, basi tucheke kupitia 0677 062 012 pale katika nambari ya ofisi itakupa maelekezo jinsi ya kuipata t-shirt yako popote pale duniani, ndani na nje ya Tanzania. Wadau wetu kule Burundi kule kuna Mariam Hassan, tayari ana t-shirt zetu ya blue pamoja na t-shirt nyeupe kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kupendeza, endelea kupendeza sana. Wadau wetu kule Kenya wengi sana wameshajipatia t-shirt zao. Tarime kule kuna mdau wetu wa nguvu sana tayari ameshajipatia t-shirt yake. Hivyo endelea kuwa na sisi na endelea kutucheck kupitia nambari yetu hapo kuendelea kupata t-shirt zetu nzuri za kiwango cha juu, na tunahakikisha unapendeza kweli kweli. Hapa msikilizaji, tulikuwa tumeishia hapo, ndio Rosemary alikuwa anaenda chumbani kwa Anita. Hebu tucheki ilikuwaje walipofika huko ndani. Mlango wa chumba alichokuwa amefungiwa Anita ukafunguliwa. Rosemary Mkozumi akaingia akiwa ameongozana na mlinzi wake Fernando. Anita alikuwa amekaa kitandani amefungwa pingo mikononi, alikuwa anatetemeka mwili mzima. Tukio lilokuwa limetokea chumbani, alikuwa amekuwa Jaji Bariki muda mfupi uliopita, limeogopesha mno. Akainua uso na kumtazama Rosie, macho yake yalijaa machozi. Nilizani nyinyi mashujaa hamuogopi kufa kutetea nchi yenu. Sasa mbona unalia? Akasema Rosemary Mkozumi huku akiwa anacheka kwa dharau. Anita kuongea kitu akabaki akiwa anamtizama kwa jicho la chuki sana. What is your name? Akauliza Rosemary. Anita hakujibu kitu. Na kuuliza jina lako nani? Akauliza tena, lakini bado Anita hakujibu kitu. Wewe ni bubu, hutaki kujibu, si ndio? Akasema Rose. Fernando akamsogelea Anita.
Umeuliza jina lako nani? Akasema Fernando kwa ukali sana. Fernando Liva atasema tu yeye ni nani, hata kama si sasa hivi, lakini atasema tu. Akasema Rose huku akimtizama Anita kwa hasira sana. Wewe na mwenzako Matayo ndo mashujaa wa nchi hapa ambao mmekuwa mkifuatilia watu na mimi miongoni mwao kujua kwamba wanafanya nini, sio? Hongereni sana vijana wenye uchu na nchi hii, lakini siku zote mashujaa huwaga ni wa kwanza kufa, na ndio itakavyotokea kwako kama usipo nipatie kile ninachokihitaji. Akasema Rose na kuendelea kumtazama Anita kwa jicho kali sana. Mwenzako Matayo aliingia ndani ya nyumba yangu mimi, akamuua mpenzi wangu na kisha akaniteka na kunipeleka nyumbani kwake, akanitesa sana. Nataka kujua ni nani aliyewatuma kwangu, nani ambaye alikuwa amewapa habari zangu mimi. Akauliza Rose. Bado Anita hakuthubutu kufungua mdomo wake. Wewe ni bubu? Akauliza Rose kuonesha kukerwa na tabia ile ya Anita kukaa kimya kila anapoulizwa. Sikiliza binti, kwa hivi sasa hatima ya maisha yako iko mikononi mwangu, na endapo kama ukinipa ushirikiano na utaka basi naweza kuachia huru, lakini ukiendelea na tabia yako ya kiburi nakuapia kabisa kwamba hutaliona tena jua la kesho. Yaani mpaka sasa hivi wewe na mwenzako Matayo ni maadui zangu wakubwa sana, na huyu mwenzako nitamsaka kwa udi na uvumba hadi nihakikishe kwamba nimemtia mikononi na kumuonesha mimi ni nani. Nataka liwe fundisho kwenu na kwa wenzenu ili mjue kwamba Tanzania hii hapa ina wenyewe. Kwa taarifa yako, ile nyumba yenu mliokuwa mnaitumia kuwatesea watu nimeiteketeza kwa moto jana usiku. Kila kitu chenu hivi sasa ni majivu. Akasema Rosemary na kumshtua Anita ambaye aliinuka ghafla na kutaka kumvamia Rose, lakini Fernando akawahi na kumdaka. You devil, I swear you will pay for this, Rose. You will pay. Akionyesha kwamba we shetani na hapa utalipa kwa ajili ya utalipa. Akasema kwa hasira sana Anita. Oh, kumbe unaweza kuongea vizuri kabisa. Basi baadaye mchana nitakapomaliza mkutano wangu na waandishi wa habari nitapata nafasi ya kuongea nawe. Fernando, I need her later in room 5 eh? Akasema kwamba namhitaji tena baadaye katika chumba namba 5. Rosemary akamuelekeza Fernando. Brave woman, me and you will meet later. We'll have a nice talk. Akimaanisha kwamba mwanamke jasiri, mimi na wewe tutakutana tena baadaye. Tutakuwa na mazungumzo mazuri, akasema Rose. You go to hell. Akasema Anita kwamba nenda kuzimu wewe kwa ukali sana. Rose akamsogelea. You will see how hell looks like very soon. Akamaanisha kwamba utajua, utaona kuzimu inaonekanaje muda sio mrefu. Akasema Rose. Anita akamtemea mate usoni na kabla hajakaa sawa Fernando akamnasa kibao kikali sana kilichompeleka chini. Thank you brave woman. Tutaonana baadaye, nitakutemea lita kadhaa hivi za mate. Akasema Rose kisha akatoka mle ofisini. This woman is a brave. Haonekani kuogopa hata kidogo yani. Anaonekana kwamba ni mtu mzoefu sana katika shughuli kama hizi. Akasema Rose. Ni kweli madam. Anaonekana kwamba ni jasiri sana, lakini akimenywa atasema kila kitu. Okay, tutaonana naye baadaye. Huyu lazima ataonesha maana alipo mwenzake. Watu hao ni hatari sana kwetu, akasema Fernando. Bado Anita aliendelea kutweta kwa hasira baada ya Rosemary kutoka mle chumbani. Alikuwa na hasira kali sana. Ama kweli hawakukosea kabisa waliosema kwamba ni heri kumfadhili mbuzi kuliko binadamu. Elibariki anawezaje kwa leo hii kuweza kutufanyia sisi namna hii? Tumefanya mambo mengi sana kwa ajili yake, lakini eti haya ndo malipo yake. Elibariki, bado siamini. Akawaza Anita huku machozi yakimtoka kwa hasira alizokuwa nazo. Akapiga makelele makubwa sana. Tulifanya kila tulichokuwa tunaweza kumsaidia na hata Noah alipoteza uhai kwa ajili ya kuweza kumuokoa yeye, lakini eti haya yote hayana thamani tena kwake, na badala yake ameriliki kuweza kutusaliti tena kwa mtu ambaye ni hatari sana. Amemwachia uhuru mtu ambaye anashirikiana na magaidi. Wewe Elibariki. Kwani lakini umefanya hivi? Jitihada zetu zote ni kazi bure. Hatutaweza na ukipata kirusi kile hatari sana. Aish. Akaendelea kulia kwa uchungu sana. Sipati picha Matayo atakuwepo katika hali gani hivi sasa baada ya nyumba yake kuteketezwa kwa moto. Kama kila kitu kimeungua basi tutakuwa tumerudi nyuma sana, na kazi yetu ya ukipata kirusi ABY itakuwa ni ngumu mno. Kwani kila kitu ambacho tulikitegemea katika operation hii hapa kilikuwa mle ndani. I must get out of here. I must help Matayo. Lakini nitatokaje hapa? Akajiuliza. Baada ya kutoka chumbani kwa Anita, Rose akaelekea katika chumba alichokuwa amefungiwa Naomi. Akapata mshtuko mkubwa sana baada ya kugundua msichana aliyekuwa amefungwa mlangoni Naomi. Naomi? Akasema kwa mshangao, Auntie Rose. Naomi naye akashangaa sana. Umejuaje kama niko hapa Auntie Rose? Akauliza Naomi. Hapa ni nyumbani kwangu. Ulifikaje kwa Matayo wewe? Alikuteka nyara? Akauliza Rose.
Kwa hiyo wewe ndiye ambaye uliyetuteka pale kwa Mathayo, mimi na Jaji na Auntie Anita? Na umenieleza ulifikaje pale kwa Mathayo? Eh? Alikuteka na kukuchukua kwa nguvu? Akauliza Rose. Hapana auntie, Mathayo hakuniteka bali ndiye aliyenisaidia kunitoa katika lile jumba baba alimokuwa amenifungia kwa zaidi ya miaka 4 na kuniweka huru. Mathayo alikusaidia? Rose akashangaa. Ndio. Ndiye aliyenisaidia kutoka katika lile jumba, akasema Naomi bila wasiwasi. Naomi, hebu nieleze vizuri, ilikuwaje kuwaje ukamwamini Mathayo? Unafahamiana naye? Nieleze vizuri tafadhali. Akasema Rose. Naomi akamsimulia kila kitu kilivyokuwa hadi akafanikiwa kutoka mle ndani na kuishi nyumbani kwa Mathayo. Naomi, ulifanya kosa kubwa sana kumwamini Mathayo na utajutia kosa hili kwa siku zote za maisha yako. Mathayo ni mtu mbaya sana na katili na hafai kabisa kuaminiwa hata kidogo. Kwa nini ulifanya vile lakini? Kwa nini ulimwamini? Kwa nini ulikubali akakudanganya kwamba atakupatia maisha mazuri na ukakubali kumuuza babako? Auntie, wewe mwenyewe unajua maisha yangu jinsi yalivyokuwa. Mara kadhaa ulikuwa unakuja na baba pale na kunikuta namna nilivyokuwa ninateseka ndani ya lile jumba. Nimekaa kifungoni mle ndani kwa zaidi ya miaka 4 na nimechoka. Nahitaji kuwa huru. Nimeteseka vya kutosha. Baba amenitesa mno na siwezi kabisa kuvumilia tena. Akasema Naomi. Naomi, unafahamu lakini athari za hiki ambacho ulichokifanya? Akauliza Rose. I don't care auntie. Akimaanisha kwamba sijali. Ninachohitaji ni mimi kuwa huru basi. Nimeteseka vya kutosha na siwezi tena kuendelea kuteseka. Auntie, naomba uniachie huru mimi niende zangu. Sitaki maswali zaidi, akasema Naomi. Na umesikiliza, watu walioamini kwamba watakusaidia sio watu wazuri hata kidogo. Na hawana lengo na nia ya kuweza kusaidia. Unafahamu kwamba babako ameuawa? Ameuawa? Naomi akashangaa. Ndio. Kwa nini Mathayo hajakueleza? Hapana, hajaniambia chochote kile kuhusiana na babangu kuuawa. Hawezi kueleza kwa sababu ndiye aliyemuua babako. Baada ya kupata kile ambacho alichokuwa anakihitaji kutoka kwake, alimpiga risasi humu humu ndani kwangu mimi akamuua. Ndio maana nikuuliza awali kwamba unafahamu athari za kile ulichokifanya. Babako amefariki dunia na hujui hata kinachoendelea. Maskini Naomi. Akasema Rose. Naomi akamtazama Rose alafu akainua mikono yake na macho juu na kusema, oh, asante Mungu. Asante kwa kumuondoa huyu mtu huku duniani. Hatimaye shetani karejea kuzimu. Akasema Naomi na kumkasirisha sana Rose ambaye alimsogelea na kumnasa kibao kikali. Babako ameuawa na unafurahia? Wewe ni mtoto namna gani wewe? Na mashaka kama akili yako iko sawa wewe. Akasema Rose kwa hasira sana, akili yangu haiko sawa sawa. Kwani aliyeharibu ni huyo huyo ambaye wewe kwako unamwona kwamba ni na thamani kubwa kwa sababu alikuwa mshirika wako katika biashara zenu haramu. Ameniharibu kwa kuniingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Ndoto zangu zote za maisha zimepotea. Nimepotea, maisha yangu yote hayana mwelekeo tena. Unadhani kwamba nitampenda mtu kama huyo? Ninamsifu Mathayo kwa kuweza kumuua. Kama angechelewa ningemuua hata mimi mwenyewe. Mathayo ni shujaa na anastahili pongezi kwa kitu alichokifanya cha kishujaa sana. Namchukia sana babangu na ninamuombea huko aliko Mungu amtupe katika moto. Akasema Naomi na kuzidi kumchafua Rose. Jaji na Auntie Anita wako wapi? Jana tulipakiwa katika gari wote. Umepeleka wapi? Akauliza Naomi. Naomi, umenisikitisha sana ise. Nilikupenda sana kama binti yangu lakini leo umenisikitisha sana. Sina hakika kama kweli wewe ni mtoto wa Henry. Auntie Rose, wewe na baba hamtofautiana, ndio maana mkawa wapenzi. Naomba unifungue humu ndani nikamzike huyu mtu anaitwa babangu kisha nenda maisha yangu. Nahitaji pia kuonana na Mathayo nimpongeze kwa kitendo alichokifanya cha kumuua babangu. Akasema Naomi. Rose akamtazama kwa hasira alafu akamgeukia Fernando. Fernando, let's get out of here. Akimaanisha kama tutoke humu ndani. Naomi, utaendelea kukaa ndani ya chumba hiki na hautatoka kamwe mpaka hapo akili yako itakapokaa sawa. Akasema Rose. Fernando akamfungulia mlango akatoka mle ndani na kumwacha Naomi akipiga kelele kubwa sana akitaka achiwe huru. Da, nahisi nimeishiwa nguvu Fernando. Sikutegemea kabisa kama eti msichana yule tuliyemchukua kule kwa Mathayo ni Naomi. Huyu Mathayo anapaswa kutafutwa haraka sana kwa kila namna. Anaonekana ni mtu ambaye anayenifahamu vyema sana. Alifahamu kwamba kuingia hapa nyumbani kwangu kuna ugumu, kwa hiyo akaamua kumtumia Henry, na ili kumpata Henry ilimlazimu kumtumia binti yake Naomi. Da, huyu kijana ameniogopesha sana ise. Usijali madam, tamtafuta huyu Mathayo kwa kila namna tutakayoweza na kuhakikishia kwamba tutampata tu, akasema Fernando. Rose akarejea chumbani kwake na kuketi sofani akatafakari. Kwa nini kijana mdogo kama huyu Mathayo anataka kuninyima usingizi? Lakini hawezi kunishinda mimi kamwe yani. Nitamsaka kwa namna yote ile hadi nitampata tu. Nataka kabla ya kuanza kwa harakati zangu za urais niwe nimemtia mikononi huyu kijana na kumnyamazisha kabisa kimya kimya. Ni mtu ambaye anafahamu mambo yangu mengi sana, na endapo kama nisipofanya jitihada za kuweza kumsaka anaweza kaniharibia kila kitu. Lazima ndoto yangu itimie, na ili kuweza kuitimiza Sihitaji vikwazo vyote vile njiani. Nitakiondoa kila kikwazo kitakachokuja mbele yangu, na kikwazo cha kwanza kabisa ni kijana Matayo. Atanitambua mimi ndo Rosemary Mkozumi. Akawaza Rosemary na kushtuliwa na Serini, katibu wake aliyekuwa ameingia ghafla pale sebuleni. Serini, siku nyingine ukiingia wewe unabisha hodi. Umenishtua sana, nilikuwa niko mbali sana kimawazo, akasema Rose. Samahani madam, akajibu Serini kwa kitabasamu. Madam, nimekuja kutaarifu kwamba lile zoezi limekamilika na mpaka sasa hivi tayari waandishi wa habari wamekwishaanza kuwasili. Kila kitu kitakwenda kama vile ilivyokuwa umeagiza. Waandishi kutoka vyombo vyote vikubwa vya habari watakuwepo. Kwa hiyo naomba sasa uingie ndani na uanze kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuongea na waandishi wa habari, akasema Serini. Good job Serini. Alafu bado kuna jambo moja ambalo nataka ulifanye. Ninataka niwasiliane na Dr. Kigomba, yule katibu wa rais, akasema Rose. Sawa madam, ngoja basi nimtafute simuni alafu nitakupa uongee naye, akasema Serini na kumsaidia Rose kunyanyuka, akaelekea chumbani kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuongea na waandishi wa habari. Ndege la rais lililokuwa linatajwa kushika nafasi ya pili kwa ufahari barani Afrika lilionekanika katika anga ya jiji la Dar es Salaam. Ni ndege aina ya Boeing 747 inayotumiwa na Dr. Joshua, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara tu alipoingia madarakani, Dr. Joshua aliidhinisha kiasi kikubwa cha pesa kwa ajili ya kununua ndege hii kubwa ya kifahari. Uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere ulifurika watu ambao walikuwa wamekuja kupokea mwili wa Flaviana, mtoto wa rais wa jeshi nchini kutokea nchini Afrika Kusini alikopelekwa kwa matibabu. Viongozi mbalimbali wa serikali walikuwepo uwanjani pale kwa ajili ya kuweza kuungana na familia katika mapokezi ya ule mwili wa Flaviana. Taratibu ndege lile kubwa la kifahari likaanza kutua na kugusa ardhi likienda kwa kasi kubwa, na baadaye likaanza kurejea taratibu na kusimama. Mlango wa ndege ukafunguliwa na maafisa kadhaa hivi wa usalama pamoja na baadhi ya viongozi wakaingia ndani ya ndege kuonana na rais. Miongoni mwa watu waliokuwa wameingia ndegeni alikuwepo Dr. Kigomba, katibu wa rais na mshirika wake mkubwa. Pole sana Mr. President, akasema Dr. Kigomba mara alipoonana na rais. Kila kitu kinakwenda vizuri Kigomba, akauliza Dr. Joshua, na kisha Kigomba na maafisa wengine wakamuelezea rais namna jinsi kila kitu kuhusiana na msiba ule kinavyokuwa kinakwenda na maandalizi yaliyokwisha fanyika. Rais akatoa maelekezo kadhaa na kisha baadhi ya maafisa waliokuwa wameambatana na rais wakaanza kushuka ndegeni, na halafu akashuka Ana, mtoto pekee wa rais aliyebakia akiwa ameongozana na shangazi yake. Alikuwa amevaa mavazi meusi na macho alikuwa ameyafunika kwa miwani mikubwa ili asionekanike namna ambavyo alikuwa amevimba kwa kulia. Baadhi ya ndugu walipomuona Ana wakaangua kilio kikubwa pale uwanjani, hali ambayo ilimlazimu Ana naye kujiunga nao kulia. Watu wengi wakiwemo ndugu na marafiki zake walikuja kumpa pole. Baada ya kama dakika 10 hivi, Dr. Joshua akamaliza kikao kifupi na maafisa wale ambao walikuwa wamemfuata ndegeni akashuka. Viongozi mbalimbali waliokuwa wamejipanga kwa ajili ya kumpa pole, Dr. Joshua akasalimiana nao wote na kisha wakajipanga ili kuweza kushuhudia mwili wa Flaviana ukishushwa ndegeni. Taratibu jeneza lenye mwili wa Flaviana likashushwa na kupakiwa katika gari maalum lilokuwa limeandaliwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Shughuli uwanjani hapo zikamalizika na Dr. Joshua akaingia katika gari lake na kuondoka na msafara wake kuelekea katika makazi yake binafsi ambako ndiko shughuli zote za msiba zingeweza kufanyika. Mwili wa Flaviana ukapelekwa kwanza hospitali ambako ungekaa huko wakati taratibu za mazishi zikiendelea. Katika makazi binafsi ya rais watu walikuwa ni wengi sana. Rais aliwasili na kupokewa na vilio vya akina mama, akasalimiana na watu mbalimbali ambao walikuwa wamekuja kumpa pole, na halafu akaenda kuungana na wazee ambao walikuwa pale msibani. Baada ya nusu saa za kukaa na wazee pia kupokea mkono wa pole kutoka kwa watu mbalimbali, Karim, mmoja kati ya walinzi ambao Dr. Joshua aliwaamini sana, akamfuata na kumwambia kwamba Dr. Kigomba alikuwa anahitaji kuonana naye katika chumba cha maongezi ya faragha. Dr. Joshua akawaomba radhi wale wazee ambao alikuwa amekaa nao, akazunguka mlango wa nyuma na kuingia ndani moja kwa moja, akamfuata Dr. Kigomba katika chumba cha maongezi ya faragha. Kigomba, mambo yanakwendaje? Dr. Joshua, samahani kwa kukusumbua, lakini imenilazimu kufanya hivyo. Kuna mtu ambaye anataka kuongea na wewe. Ni mtu muhimu sana, amesisitiza sana kutaka kuongea na wewe sasa hivi, akasema Dr. Kigomba. Ni nani huyo? Akauliza Dr. Joshua. Ni Rosemary Mkozumi. Rosemary anataka nini?
Atakueleza mwenyewe katika simu, lakini kikubwa alichokisema ni kwamba anataka akupe pole kwa matatizo, lakini najua lazima kuna swala jingine. Akasema Kigomba. Dr. Joshua akavuta pumzi ndefu akionekana kushtushwa sana na aliposikia Rosemary anataka kuongea naye. Mbona umeshtuka sana Dr. Joshua? Akauliza Dr. Kigomba. That woman is a snake. Akimaanisha kwamba huyo mwanamke ni nyoka. Yeye na mume wake ni nyoka wenye sumu kali sana. Nimeshangaa sana kutaka kuongea na mimi wakati mimi na yeye hatunaga mazoea ya kuweza kupigiana simu, na kama ulivyosema lazima kuna jambo anataka kuniambia. Vipi kuhusu Peniela? Uligundua chochote kutoka kwake kuhusu mahusiano yake na Elibariki? Kuna maendeleo tena yamefikiwa kuweza kufahamu mahala alikojificha Elibariki? Mpaka sasa hivi hakuna taarifa zote za mahala alikojificha Elibariki. Anaonekana amejificha mahala ambako sio rahisi kuweza kuonekana. Lakini nakuhakikishia kwamba lazima atapatikana tu. Kwa Peniela nilijaribu kuweza kuzungumza naye, lakini hakukuwa na dalili zote zile kwamba yeye na Elibariki walikuwa na mahusiano. Nadhani chanzo cha taarifa hizo hakikuwa na uhakika, hakikuwa cha uhakika. Okay, good. Hata hivyo lazima tuikamilishe biashara yetu soon as possible. Kama nilivyokuwa nimekufahamisha awali kwamba Hussein anawasili leo jioni, kwa hiyo inabidi ukampokee na kuhakikisha kwamba anakuwa salama, alafu tujipange tuweze kumaliza biashara yetu. Hatutaki kabisa kuendelea kuchukua muda tena mrefu, kwani kadri tunavyozidi kuchukua muda ndivyo tunavyokuwa tunazidi kupata athari. Kwa hiyo swala hili halitaki kuweza kuchukua zaidi ya siku 3 kuanzia sasa hivi. Nataka baada ya msiba wa Flaviana kumalizika na sisi tuwe tumeshamaliza biashara yetu. Hakuna cha kuweza kusubiri, kwa jamaa amekwisha tulipa pesa yote. Kilichobaki hapa ni kiasi kidogo sana ambacho wanaweza kukamilisha muda wote ule. Kwa hiyo anza kufanya maandalizi ya mara ambako makabidhiano yataweza kufanyika, iwe ni sehemu tulivu na salama sana, akasema Dr. Joshua. Sawa Dr. Joshua, nitashughulikia kila kitu usijali, akasema Dr. Kigomba. Tajadili masuala ya baadaye kwa utulivu, lakini kwa sasa hivi nataka niongee na huyo Rosemary Mkozumi nisikie anachokitaka ni kitu gani, akasema Dr. Joshua. Na Dr. Kigomba akachukua simu akazitafuta namba fulani hivi na kupiga. Hello Seren. Mheshimiwa Rais yuko tayari sasa hivi kuzungumza na Madam Rose, akasema Dr. Kigomba na kumpatia Dr. Joshua, alafu akatoka nje ya kile chumba kumpa nafasi Dr. Joshua. Hello Mheshimiwa Rais, akasema Rosemary Mkozumi. Hello Rose, habari za siku nyingi? Habari naweza kusema kwamba ni nzuri na si nzuri pia. Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokupata wewe na familia yako kumpoteza Flora pamoja na mwanao Flaviana, akasema Rose. Asante sana Rose, ni mapenzi ya Mungu tu, kwa hiyo hatuna budi kuweza kukubaliana na japo tunaumia sana. Nimeshtuka kidogo nilipoambiwa kwamba eti unahitaji kuzungumza na mimi, akasema Dr. Joshua. Oh, Dr. Joshua, kitu gani ambacho kimekushtua bwana? Am I an enemy? Akimaanisha kama mimi ni adui kwani? Akauliza Rose kwa kicheka kidogo. Hapana, sio hivyo Rose. Unajua mimi na wewe hatunaga mazoea karibu sana ya kuweza kupigiana simu, na ndio maana nimeshtuka na kujiuliza maswali mengi sana kwamba Rose anataka kunieleza jambo gani huyo? Akasema Dr. Joshua. Usiogope Dr. Joshua. Hakuna jambo lolote baya, ila ni kweli kabisa kama ulivyosema kwamba mimi na wewe hatuna mazoea karibu sana ya kupigiana simu, lakini for now onwards will be very close friends. Akionyesha kwamba kuanzia sasa hivi na kwenda mbele tutakuwa marafiki wa karibu sana, akasema Rose. Nitafurahi sana Rose, akajibu Dr. Joshua. Dr. Joshua, samahani sana kwa kukusumbua katika wakati huu hapa wa matatizo, lakini dhumuni kuu ni kutaka kuonana na wewe, akasema Rose. Unataka kuonana na mimi? Akauliza Dr. Joshua kwa mshangao kidogo. Ndio, nataka kuonana na wewe, kuna mambo kama mawili matatu hivi ya muhimu sana ambayo nataka kuweza kuzungumza na wewe ana kwa ana. Ni mambo gani hayo hatuwezi kuzungumza simuni? Hapana Mr. President, ni mambo mazito sana ambayo hayafai kuzungumziwa simuni. Mimi na wewe tunapaswa kuweza kuonana na kuongea, akasema Rose. Dr. Joshua akafikiri kwa sekunde kadhaa na kusema, okay. Unataka tuonane lini na wapi? We have to meet today. Tuonane leo hapa hapa nyumbani kwangu mida ya saa 9 kama itawezekana hivi. Akisema nataka tuonane leo. Akasema Rose. Saa 9 haitawezekana, nina miadi ya kuonana na mtu muhimu sana mida hiyo, na alafu niko hapa msibani, wageni wengi sana wanakuja hapa kunipa pole. Vipi jioni ya leo? Sawa Dr. Joshua, tutaonana jioni ya leo, ila nakuomba usikose, kwani ni mambo ya msingi sana ambayo tunataka kuweza kuyajadili na nakuhakikishia kwamba utafurahia mwenyewe, akasema Rose. Nitafika Rose bila kukosa, akasema Dr. Joshua na kukata simu. Huyu Rose anataka kunieleza jambo gani? Umeshasikia taarifa za huyu mama? Inasemekana kwamba ni mtu hatari sana na mwenye mtandao mkubwa. Kuna uwezekano akawa tayari ameshapata taarifa za kuhusiana na package. Lazima kuna jambo, kwani huyu mama hawezi kabisa kutaka kuonana na mimi hivi hivi kwa swala ambalo halina maslahi kwake. Anyway, nitakwenda kuonana naye. Nimsikie anataka kusema nini, akawaza Dr. Joshua. Mchana leo ninataka kuonana na Peniela. Nina hamu sana kuonana na yule mtoto aisee.
Toka aliponipigia simu jana nimekesha nikimwota yeye. Huyu msichana ndiye ambaye ni faraja yangu mimi, na wakati huu wa matatizo haya namhitaji sana. Nitampigia simu kumtaarifu kwamba tayari nimekwisha rejea. Akawaza Dr. Joshua na mlango kafunguliwa, akaingia Dr. Kigomba. Is everything okay, Mr. President? Akauliza Dr. Kigomba kwamba kila kitu kipo sawa. Everything fine. Rose anasema kwamba kuna jambo anataka kuweza kuongea na mimi na hajanieleza ni jambo gani. Nitakwenda jioni kuonana naye nyumbani kwake, akasema Dr. Joshua. Sasa Dr. Joshua, nimepata taarifa kwamba balozi wa India amekuja, nadhani kwamba uende kuonana naye. Akasema Dr. Kigomba, na Dr. Joshua akatoka kwenda kuonana na balozi wa India. Waandishi wa habari kutoka vyombo vyote vikubwa vya habari waliitikia wito wa kufika kwa wingi nyumbani kwa Rosemary Mkozumi. Ukaguzi ulikuwa ni mkali sana kuhakikisha kwamba hakuna kati yao ambaye alikuwa na silaha aina yoyote ile. Waandishi wote walipokewa na kupelekwa bustanini ambako ndiko Rose angefanya nao mkutano. Saa 8:07 Rose akiwa anasukumwa katika kiti cha magurudumu akajitokeza na kuelekea moja kwa moja katika meza kuu. Sereni akawafuata waandishi wale na kuwauliza kama kila kitu kiko tayari na kama wanaweza kuanza. Kila kitu kilikuwa tayari, hivyo moja kwa moja mkutano kati ya Rosemary Mkozumi na waandishi wa habari ukaanza. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana kwa kuitikia wito na kufika kwa wingi sana, japokuwa taarifa zimewafikia kwa kuchelewa. Asanteni sana kwa kufika kwenu. Na akaanzisha kikao Rose. Nimeiteni hapa kuzungumza na ninyi kwa kupitia ninyi taifa zima la Tanzania liweze kupata habari. Jambo moja kama sio mawili ambayo nataka kuweza kupitia kwenu wa Tanzania waweze kuyafahamu. Akanyamaza kidogo alafu akasema, jambo la kwanza ambalo nataka kuweza kuwafahamisha Watanzania ni kwamba siku ya jana mida ya saa 5 asubuhi nilivamiwa hapa nyumbani kwangu na watu wasiojulikana, wakamuua mpenzi wangu kwa risasi na mimi pia wakawa wameniteka. Naposema mpenzi wangu, najua kabisa wengi wenu mtashangaa kwani mnamfahamu Deus Mkozumi kama mume wangu, lakini mimi na yeye tulikusha tengana muda mrefu sana na kila mmoja kwa sasa hivi yuko huru na maisha yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye aliuawa na wavamizi hao hiyo jana. Akanyamaza kwa sekunde kama 5 kisha kaendelea. Baada ya kuniteka wavamizi hao walinipeleka mahala sikopajua, wakanifunga na kunitesa sana. Walinitoboa sehemu mbalimbali za mwili wangu kwa kutumia mashine ya kutobolea, na kama haitoshi walinikata vidole vyangu viwili vya miguu. Walinitesa sana. Ndugu waandishi wa habari, mimi nimekuwa katika siasa kwa muda mrefu sana na nilimsaidia sana Rais mstaafu Deus Mkozumi wakati huo nikiwa mke wake, na kama mnavyofahamu kazi ya siasa ina maadui wengi sana, na sasa pale unapokuwa unafanya vizuri. Hata mimi pia kuna watu ambao wananichukia sana kutokana na kufanikiwa katika shughuli zangu za kisiasa, na hasa zile ambazo zinazogusa maisha ya watu hali ya chini. Nimekuwa mstari wa mbele sana katika kuamsha ari na mwamko wa kisiasa kwa kina mama na vijana hapa nchini. Mimi na taasisi yangu ya Mama Rosemary tumekuwa tunazunguka nchi nzima kuhamasisha wanawake na vijana kujiunga katika vikundi na kuwawezesha kiuchumi. Vile vile tumewahamasisha washiriki katika shughuli za kisiasa na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi zijazo. Jambo hili kuna watu ambao hawakulifurahia na ndio maana wakatumia vijana wale wakaniteka na kunitesa namna hii. Lakini kubwa zaidi ambalo nilogundua ni kwamba watu walionifanyia hivi kuna jambo moja kubwa sana ambalo waliogopa. Akasema Rose na kunyamaza. Baada ya muda akaendelea. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, najua kabisa baadhi yenu mmekwisha sikia tetesi kuhusu mimi kuhusishwa na kuwania urais baada ya muhula wa pili wa Dr. Joshua kumalizika, lakini sikuwahi kusimama hadharani na kuliongelea jambo hili. Leo kupitia kwenu waandishi wa habari nataka niliongelee swala hili na kuliweka wazi. Akanyamaza, akawatazama waandishi wa habari na kusema, ndugu zangu waandishi wa habari, nimezunguka nchi nzima, nimezifahamu shida za Watanzania, nimeona umaskini wa Watanzania na nina nia ya dhati kabisa kuweza kuwasaidia Watanzania na kuwatatulia shida zao. Na ndio maana kupitia kwenu leo hii nataka kutangaza rasmi kwamba nitagombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Nitaitisha tena mkutano mwingine mkubwa wa waandishi wa habari na wadau mbalimbali kutangaza vipaumbele vyangu na nini ambacho nitakachowafanyia Watanzania kama nikipata ridhaa kuweza kuwaongoza. Lakini katika mkutano huu wa leo nataka tu kutuma ujumbe kwa wale watu wenye nia ya kuweza kunikatisha tamaa kwamba hawataweza. Na dhamira ya dhati kabisa ya kuwatumikia Watanzania, na kwa hiyo juhudi zao hazitafanikiwa.
Naomba niwaeleze Watanzania kwamba tukio zima la mimi kutekwa nyara na kuteswa limeratibiwa na watu ambao hawataki mimi nigombee urais, kwani wanajua kabisa wazi kwamba Watanzania wananijua na lazima watanichagua. Walinitolea vitisho vingi sana vya kuniua endapo kama nitaendelea na harakati zangu za kutaka kuwania urais, na mimi kupitia kwenu nawaambia kwamba sintarudi nyuma na nimejitolea kuweza kuwatumikia Watanzania hata kama ikinibidi kupoteza uhai wangu. Naomba Watanzania wote bila kujali itikadi zenu mniunge mkono katika dhamira yangu hii hapa kubwa ya kuweza kuwatumikia, na ninawaahidi kwamba licha ya juhudi nyingi za watu wanaotaka kuweza kunirudisha nyuma sintokata tamaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kufika kwenu na Watanzania wamesikia kupitia kwenu, na kama nilivyokuwa nimewaambia awali kwamba nitakuwa na mkutano nanyi hivi karibuni, nitazungumza nanyi mambo mengi sana, ila kwa leo ambalo nilikuwa nataka Watanzania waweze kulifahamu kupitia kwenu ni hilo. Mtanisamehe kutokana na hali yangu, sintahitaji maswali kwa siku ya leo. Nitakapokutana nanyi kwa siku nyingine mtapata nafasi kubwa sana ya kuuliza maswali, akasema Rose na kuondoka pale bustanini. Mateso aliyonitesa wale washenzi yatanisaidia sana kuweza kujijenga kisiasa. Hakujua kwamba kunitesa vile wananitengenezea njia kubwa sana. Natumai kwamba taarifa hii ya leo itasikika nchi nzima, na hasa kutokana na namna jinsi ambavyo itakavyokuwa imepewa umuhimu mkubwa na vyombo vyote vya habari, akawaza Rosemary wakati akiwa anarudishwa ndani. Taarifa ya Rosemary Mkozumi kutaka kuwania nafasi ya urais ilianza kusambaa kwa kasi ya ajabu mara tu baada ya kumaliza mkutano wake na waandishi wa habari. Ukuaji wa teknolojia ulifanya taarifa ile iweze kuwafikia watu wengi ndani ya kipindi kifupi sana na kuzua gumzo hasa katika mitandao ya kijamii. Wengi walilinganyika kumuunga mkono mama huyu, hususan vijana ambao amekuwa akiwawezesha sana kiuchumi. Rosemary alianza kupokea simu za pongezi kutoka kwa watu mbalimbali wakimpa pole na kumpongeza pia kwa hatua yake ile ya ujasiri na wakiahidi kumuunga mkono katika mbio zake za kusaka urais. Ilikuwa ni siku njema sana kwa Rose na uso wake haukaukiwa tabasamu licha ya maumivu ambayo bado aliendelea kuyasikia. Rais mstaafu Deus Mkozumi akiwa amejipumzisha nyumbani kwake alitumiwa video na rafiki yake aliyechokizungumza Rose katika mkutano wake na waandishi wa habari na kumshtua sana. Rosemary awe rais? Akasema Deus na kucheka kwa dharau kidogo. Hapana, haiwezekani. Hili jambo lisilokubalika hata kidogo. Hatuwezi kabisa kuichezea nafasi nyeti kabisa kwa kuweza kuacha watu wachafu kama watie nia kuweza kutuongoza. Nimeishi na Rose kwa miaka 28. Ninamfahamu vizuri sana kuliko mtu yeyote yule. She's a devil. Akionyesha kama ni shetani. Watu wanachanganyikiwa na misaada tu ya fedha ambazo anakuwa anawapatia bila hata kuhoji kwamba anazipata wapi. Ninaapa kama bado niko hai, Rose hafanikiwi katika jambo hili, akawaza Deus na kuitazama video ile kwa mara nyingine tena. Ni akina nani ambao walikuwa wamemteka nyara Rosemary? Nakumbuka Penina aliniambia kwamba anawafahamu watu waliomteka Rose na nikamsihi sana waambie watu wao wasisubutu kabisa kumwachia Rose, kwani ni mtu hatari mno. Ninashangaa eti amewezaje kuwa huru. Kwa nini amemwachia? Akauliza Deus. Nahitaji kuweza kuitisha kikao cha dharura haraka sana na timu yangu jadili swala hili tuone namna gani ambavyo tunavyoweza kulizuia lisifanyike. Hili sio jambo la kuweza kufanyia mzaha hata kidogo. Lazima kwa gharama zote zile nihakikishe kwamba lengo la Rosemary litimie, akawaza Deus. Nimeanza kuwa na hisia kwamba yawezekana Rose anahusika katika kifo cha Amos. Nitafanya uchunguzi ili kuweza kubaini kama ni kweli alikuwa anahusika na kama ni yeye ndiye aliyehusika, nitamfanyia kitu kibaya sana, akawaza Deus na kuchukua simu yake kuwapigia washirika wake akiwataka wakutane kwa dharura jioni ile ili kuweza kujadili swala la Rose. Kiza kimeanza kutanda angani nyumbani kwa Rosemary Mkozumi. Ulinzi uliimarishwa kwani Rais Dr. Joshua alitarajia kuweza kwenda kuonana na Rosemary jioni hiyo. Saa 1:22 Dr. Joshua aliwasili nyumbani kwa Rose na kupokewa na Rose ambaye alikuwa anatembea kwa kuchechemea, wakaelekea bustanini mahala kuliko kuwa kumeandaliwa maalum kwa ajili yao. Rose, pole sana. Nani ambaye kufanyia hivi? Akauliza Dr. Joshua. Ni hadithi ndefu sana Mr. President, lakini napenda tu nichukue nafasi hapa kuweza kukupa pole tu sana wewe pia kwa matatizo yaliyokupata. Asante sana Rais. Na familia yangu tunapitia kipindi kigumu sana cha majaribu, lakini naamini kabisa kwamba kwa dua zenu tutasimama imara na tutashinda.
Habari za siku nyingi Rose, ni muda mrefu sana tujaonana na ndio maana uliponiambia kwamba eti unataka kuonana na mimi nilishtuka kidogo. By the way, nataka binafsi nikupongeze kwa tamko ulilokuwa umeitoa leo hii kuhusiana na kusudio lako la kutaka kuwania urais. Hongera sana kwa maamuzi yako makubwa sana na nahisi yawezekana jambo hili likawa ni miongoni mwa mambo yaliyotukutanisha jioni ya leo, akasema Dr. Joshua na kumfanya Rose atabasamu. Asante sana kwa pongezi Dr. Joshua, ingawa nilitegemea ungewahi kunipigia simu na kunipongeza mara tu baada ya kuweza kuzipata habari hizo, lakini nashukuru pia hata hivyo kwa kunipa moyo. Swala hili litakuwa ni kama nyongeza tu katika yale masuala makubwa ambayo nimekuitia hapa. Kuna mambo mawili makubwa sana ambayo ninayotaka kuzungumza na wewe, akasema Rose. Mhudumu wa Rose akafika na chupa ya mvinyo akawamiminia katika glasi. Kabla tujaendelea mbele, Rose, vipi maisha yanakwendaje? Akauliza Dr. Joshua. Maisha yanakwenda vizuri tu sana. Vipi, mnawasiliana na Deus? Hatuwasiliani kabisa. Mimi na Deus ni kama paka na panya hivi sasa. Na nina hakika kwamba ni yeye ambaye alikuwa yuko nyuma ya vijana wale ambao walionifanyia hivi, akasema Rose. Are you sure, Rose? Akauliza Dr. Joshua kama una uhakika. Yes, I'm sure. Ni yeye ambaye amekuwa akinipiga vita sana katika mambo yangu. Tulipoachana alitegemea labda kwamba ningeweza kudhalilika na kumpigia magoti, lakini badala yake nimekuwa na mafanikio tofauti na ambavyo nilikuwa nategemea, na ndio maana anafanya kila juhudi kutaka kunirudisha nyuma. Deus is a monster, akimaanisha kwamba Deus ni mnyama. Anatakiwa kamatwe haraka sana na kufikishwa katika vyombo vya dola. Kwa nini hukunitaarifu mapema ili tuweze kumchukulia hatua? Mimi sijali kama ni rais mstaafu, lakini kama anahusika katika uporaji na utesaji wa watu lazima achukuliwe hatua kali sana, akasema kwa ukali Dr. Joshua. Dr. Joshua, you know how Deus works, right? He's a very smart person. Akimaanisha kama unajua jinsi ambavyo Deus anafanya kazi, si ndio? Ni mtu ambaye yuko makini sana. Kwa sababu sina ushahidi wa moja kwa moja wa kuweza kumtia hatiani Deus kwa tukio lile, lakini nakuhakikishia ndani ya siku mbili hizi nitakuwa nimeshapata ushahidi kamili wa kutosha kabisa kwamba Deus ndiye alikuwa amewatuma vijana wale wanikamate, waniteke nyara, akasema Rose. It must be him. Akamaanisha kwamba atakuwa ni yeye tu, akasema Dr. Joshua kwa ukali sana. Rose akamwangalia akachukua glasi ya mvinyo akanywa kidogo na kusema, why do you hate him so much? Akamaanisha kwa nini unamchukia sana hivyo? Akauliza Rose. Dr. Joshua akachukua glasi akanywa mvinyo kidogo na kusema, nashindaje kumchukia kwa mambo kama haya aliyokufanyia wewe? Huyu sio binadamu hata kidogo, akasema Dr. Joshua. Rose akaguna kidogo kisha akasema, you hate him because what he did to me or because of what he knows about you? Akimaanisha kwamba ni kweli unamchukia alichonifanyia mimi au kwa sababu anajua kuhusu wewe. Akasema Rose kwa kitabasamu, Deus knows me. Akauliza Dr. Joshua kwamba Deus ananijua? By the way, pole sana kwa kifo cha Amos, akasema Rose. Asante sana. Umejua kama Amos amefariki dunia? Akauliza Dr. Joshua. Rose akacheka kidogo na kusema, Dr. Joshua, tunaishi katika kijiji na kila kinachofanyika lazima tu nikijue. Kikubwa zaidi ambacho yawezekana hukuwa unakifahamu ni kwamba Amos alikuwa ni mtu wangu na mimi pia. Alikuwa ni mtu mwenye msaada mkubwa sana kwangu na alikuwa akinieleza kila kitu ambacho kinachofanyika ndani ya ikulu. Dr. Joshua akashtuka akamtazama Rose kwa macho makali sana. Amos alikuwa anaripoti kwako pia? That bastard. Amekueleza mambo gani? Akahamaki Dr. Joshua. Usihamaki Dr. Joshua, Amos hakuwa akiripoti kwangu tu, vile vile alikuwa ni mtu wa Deus ndani ya ikulu na ndiye ambaye alikuwa akimpatia Deus habari zako zote. Oh my God. Akashangaa Dr. Joshua. Ndio maana nilikuwa najiuliza huyu Deus amepataje habari zangu mimi? Kumbe alikuwa anaambiwa na Amos. Nilikosea sana kumwamini. Kumbe ni yeye ambaye alikuwa ananiuza kwa muda wote huu yani. Kila kitu tulikuwa tunakifanya kilikuwa kinajulikana kabla hata ya utekelezaji wake. Kumbe chanzo cha yote alikuwa ni Amos. Tumekumbana vikwazo rukuki, kumbe chanzo ni Amos. Nashukuru amekwenda, lakini amenishtua sana. Kumbe katika hii dunia hupaswi kabisa kumwamini mtu yeyote. Nilimwamini sana mke wangu Flora, naye akataka kunisaliti, kuvujisha siri, nikalazimika kumuondoa. Nani basi ambaye nitakaweza kumwamini kama mtu wangu wa karibu? Wote wamenigeuka na kunisaliti. Unawaza nini Dr. Joshua? Akauliza Rose na kumshtua Dr. Joshua kutoka mawazoni. Rose, taarifa ulionipa imenishtua sana. Ise Amos ni moja kati ya watu ambao niliowaamini sana kupita kiasi. Na sikutegemea kabisa kama angeweza kunifanyia kitu kama hiki. Sikutegemea kabisa kama mtu kama Amos angeweza kunizunguka mimi na kushirikiana na mtu kama Deus. Akasema Dr. Joshua. Ulifanya makosa makubwa sana Dr. Joshua kumwamini mtu kama kupita kiasi. Katika siasa hakuna mtu wa kuweza kumwamini. Kila aliye mbele yako ni adui yako mtarajiwa. Kwa hiyo hili ni fundisho kwako. Kuanzia leo hii usimwamini mtu yote yule. Akasema Rose. Kinachonichanganya zaidi mambo yangu mengi sana anayafahamu. Kwa hiyo sijui amemueleza nani Nani na kitu gani kingine? Akasema Dr. Joshua na kunywa mvinyo kidogo. He told me everything about your wife. Yeye ndiye alimuua Dr. Flora kwa kumchoma sindano ya sumu. Anieleza pia kuhusiana na kifo cha Flaviana kilisababishwa na watu ambao ulikuwa umewatuma wewe wakamuua Jaji Libariki. Alinieleza pia kuhusiana na jambo ambalo nataka kulifanya la kuiuza package yenye kirusi ABY. Kwa ujumla alinieleza mambo mengi sana. Kila alichokuwa nakifanya kwa ananieleza, kwa hiyo nakufahamu nje ndani wewe. Akasema Rosemary. Dr. Joshua akainama na kushika kichwa kwa mikono yake. Najua umeshtuka sana Dr. Joshua kuona kwamba eti nafahamu mambo yote hayo ambayo unayafanya huku ukizani kwamba watu hatujui, kumbe tunajua kila kitu yani. Lakini usiogope, mimi siwezi kabisa katu kufungua mdomo wangu kwa mtu yeyote yule. Kwani hata mimi mwenyewe nilikuwa namtumia Amos ili niweze kuipata hiyo package. Wote hapa tulikuwa na lengo moja la kuweza kujipatia kiasi kikubwa sana cha pesa kupitia package hiyo, lakini kwa sasa baada ya Amos kufariki, mimi na wewe tunapaswa kuweza kuwashirika. What? Dr. Joshua kashangaa sana. Mbona shangaa Dr. Joshua? Sote lengo letu lilikuwa ni moja, kupata pesa. Kwa hiyo na tushirikiane katika swala hili, kwani hata mimi pia nahitaji pesa. Baada ya mauzo nahitaji unigawie kiasi fulani hivi cha pesa ili kinisaidia katika kuendesha kampeni yangu ya kuwania urais. Akasema Rose, hilo haliwezekani Rose, siwezi kabisa kuwa na ushirika na wewe. Akasema Dr. Joshua, kama haiwezekani then you won't sell the package. Akimaanisha kwamba kama haiwezekani basi hutauza hicho kitu. Akasema Rose huku akitabasamu. Now you are threatening me Rose. Akamaanisha kwa nini unanitisha, si ndio? Akasema Dr. Joshua, this is not a threat Dr. Joshua, this is a warning. Kama hautashirikiana na mimi basi hutaweza kabisa kuuza huo mzigo. Dr. Joshua, umezungukwa katika kila kona na kamwe mpango wako huo hautafanikiwa, na pindi ukijaribu tu kutaka kuitoa pakeji hiyo Ikulu ndio utakuwa ni mwisho wako. You will die in a prison. Akimaanisha kwamba utafia jela. Kuna watu ambao hawalali usiku na mchana, wanakuwinda na wanahitaji hiyo package zaidi ya roho yako. Ninafahamu mipango yao yote, ninafahamu kila kitu wanachokipanga, na kama ukitaka tushirikiane basi utavuka vikwazo vyote na utafanikiwa, lakini endapo kama utapuuza onyo langu ili hautasalimika kamwe. Akasema, oh Rosemary, don't even try me, my former first lady. Akasema kwamba Rose, usithubutu hata kunijaribu, mke wa rais uliyepita. Akasema Dr. Joshua. Ndio ni jambo la kwanza Dr. Joshua, kuna jambo la pili jingine hapa. Nitaendelea kufumba mdomo wangu tu kuhusiana na mambo ambayo unayoyafanya na hususan kuhusika kwako katika kifo cha mkeo Dr. Flora. Kama ukilikubali na kulitimiza, nobody will believe you. Hakuna ushahidi wowote wa kuweza kuonyesha mimi na swala hilo, akasema Dr. Joshua. Usidanganye Dr. Joshua. Do you know this guy called Matayo? Akimaanisha namfahamu kijana anaitwa Matayo. Huyu ni kijana hatari sana. Na huyu ameapa hata lala usingizi mpaka ahakikishe kwamba amekuangusha. Anafahamu kila kitu kuhusu wewe na kila ushahidi wa kila unachokifanya. Nakwambia Dr. Joshua, kijana huyu ni hatari kuzidi hatari yenyewe. Lakini kama ukinitumia mimi, niko tayari kuweza kusaidia kuweza kumpata, na kama ukimpata huyu zeni, you are free man. Akionyesha kwamba uko huru. Akasema Rose. Dr. Joshua akamtazama na kusema, kitu gani hasa ambacho unachokitaka kutoka kwangu Rose? Kuna mambo mawili makubwa ambayo nataka kutoka kwako. Moja, nataka kushirikishwa katika mpango unaoendelea wa uuzaji wa package ile yenye kirusi ABY. Nataka na mimi pia nipate mgao wangu sawa sawa, yani sawa kwa sawa. Pili, muda wako wa uongozi unaelekea ukingoni. Najua kabisa kwa sasa hivi kuna mchakato wa kuweza kumpata mrithi wako ndani ya chama, na mtu kama mimi sina nguvu kubwa sana ndani ya chama. Nataka basi utumie nafasi yako kama rais unipitishe ni mgombea wa rais. What? Akasema Dr. Joshua na kusimama. Unataka nikufanyie nini? Akauliza kwa ukali. You're going to make me the next president of United Republic of Tanzania. Akasema kwamba unaenda kunifanya mimi kuwa rais anayefuata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema Rose, no I can't. Akasema Dr. Joshua huku akigonga meza kwamba siwezi. Yes you can and you are going to do it. Akasema kwamba ndo unaweza na unaenda kufanya hivyo. Akasema Rose kwa kujiamini sana. Dr. Joshua, naomba usiamaki tafadhali. Najua kwamba una mipango mingi mizuri ya kuishi maisha mazuri siku za mbeleni baada ya kustaafu. Mimi ndiye mwenye kuamua hatima maisha yako baada ya kustaafu. Ukitaka kuishi maisha mazuri, tafadhali kubaliana na mimi katika yale yote ambayo nitakayokueleza. Si mambo magumu kwako hata kidogo. You devil. Akasema Dr. Joshua kwa ukali kwamba wewe shetani. I'm not a devil, Dr. Joshua. I'm your angel. Akionyesha kama sio shetani, ni malaika wako. Ndiye msaada mkubwa kwako. And I'm going to protect you. Akimaanisha kwamba naenda kukulinda. Protect me? Kunilinda? Yes, I can protect you.
Akimaanisha ndio naweza kukulinda. Kukuonesha kama mimi ni msaada mkubwa sana kwako na kwenda kuonesha kitu ambacho you have been dying to see. You will thank me. Akimaanisha kwamba kitu ambacho umekuwa kufa ukione utanishukuru. Akasema Rose na kumchukua Dr. Joshua akaelekea ndani. Alipoingia sebuleni, Rose akawageukia walinzi wa rais. Guys, you can wait here. We'll be fine. Akasema kwamba mtasubiri hapa tutakuwa tuko sawa. Akasema Rose, walinzi wake wakaonesha kutokubaliana naye. It's okay guys, we'll be fine. Akasema kwamba msijali aise, itakuwa sawa. Akasema Dr. Joshua, kisha akaelekea hadi katika chumba alichofungiwa Elibariki. Mlango ulifunguliwa na taa ikawashwa. Dr. Joshua akapatwa na mshangao mkubwa baada ya kuonana na Jaji Elibariki, mtu ambaye amekuwa akimuinda kwa nguvu kubwa usiku na mchana. Eh bana eh. Elibariki? Dr. Joshua akashangaa sana kumkuta Elibariki mle chumbani. Hakuwa anategemea kabisa kuonana naye ana kwa ana. Mr. President, akasema Jaji Elibariki huku uso wake ukiwa umejikunja kwa hasira. Dr. Joshua akamgeukia Rosemary Mkozumi. What is the meaning of this, Rose? Akimaanisha kwamba ina maana gani? Akauliza kwa ukali sana. Dr. Joshua, Jaji Elibariki ni mtu ambaye ulikuwa unaota kumpata usiku na mchana. Umetumia nguvu kubwa ya vyombo vya dola kumtafuta, lakini mpaka sasa hivi hawajafanikiwa kuweza kumpata na wasingeweza kumpata kama. He wants to talk to you. Akamaanisha kwamba anataka kuongea nawe, akasema Rose. This man is, akasema kwa ukali Dr. Joshua kwamba huyu mtu ni, lakini Rose akamzuia. Usihamaki Dr. Joshua, you have to talk to him. Akamaanisha kwamba anatakiwa ongea naye na kuhakikishia kwamba hautajuta kuzungumza naye. Akasema Rose, uso wa Dr. Joshua ulionyesha hasira za wazi kabisa. Hatimaye nimekupata mwanaharamu wewe. Nina hasira sana na wewe. Wewe ni chanzo cha matatizo yangu mengi sana. Ni wewe ambaye ulisababisha hadi mwanangu Flaviana akafariki. Na kuchukia Elibariki na natamani hata nikuvamie tu na kukua kwa mikono yangu mwenyewe mimi. Akawaza Dr. Joshua huku akiwa anauma meno kwa hasira, alafu akachukua kiti na kaketi. Rose, sijapendezwa kabisa na hiki ambacho ulichokifanya. Huyu mtu ni mhalifu na midai anatakiwa awe yuko gerezani. Huyu chanzo cha mwanangu Flaviana mimi kuweza kufariki dunia. I hate this man. Akamwonyesha namchukia. Kwa nini umemhifadhi hapa kwako? Akasema daktari kwa hasira sana. Dr. Joshua, kwa nini tusiokoe muda na kuongea mambo ya msingi? Sisi sote hapa tunafahamu kila kinachoendelea na kwamba haya yote unayosema hayana ukweli hata kidogo. Elibariki hahusiki hata kidogo katika kifo cha mkeo wala mwanao. You killed them yourself. Akimaanisha kwamba umeua mwenyewe. Akasema Rose, na Dr. Joshua hakujibu kitu, akabaki anamtizama tu kwa hasira. Kwa taarifa yako Dr. Joshua ni kwamba Jaji Elibariki ndiye aliyeniokoa mimi mahala ambako nilikokuwa nimefungwa nikiwa nateswa. Na aliniokoa kwa dhumuni la kutafuta msaada wangu, na msaada ambao alikuwa na uhitaji ni kuongea na wewe. Kuna jambo la muhimu ambalo nataka kuzungumza na wewe. Tafadhali msikilize. Akasema Rose. Unataka kuniuliza nini? Akauliza Dr. Joshua kwa ukali sana. Dr. Joshua, asante sana kwa nafasi hapa. Sitaki kuchukua muda wako mwingi. Nataka nijielekeze moja kwa moja katika kile ambacho kimenifanya mimi nitake kuonana na wewe. Akasema Jaji Elibariki. Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hapa kukupa pole kwa msiba wa mwanao na mke wangu Flaviana. Nimeumia sana kwa msiba ule, japo ninatuhumiwa kuweza kusababisha kifo kile. Mr. President, sote tunafahamu kwamba sikuhusika kabisa na kilichotokea usiku ule, na wala sikuwa nimelipanga shambulio lile, na hata siku moja nisingeweza kabisa kumzuru mke wangu. Na wewe unafahamu kabisa nani ambaye alikuwa Flaviana, lakini kwa kuwa una hasira na mimi ukaamua kuniangushia kesi ile mbaya ya kusababisha mauaji. Akasema Elibariki, na Joshua akaendelea kumwangalia tu kwa hasira. Elibariki akaendelea. Yote haya yalianza baada ya kifo cha Dr. Flora. Mazingira ya kifo cha Dr. Flora yalimfanya Flaviana aingiwe na shaka, na hivyo akaniomba nimsaidie kuweza kufanya uchunguzi kubaini kilichomuua mama yake. Kushirikiana na wenzangu tulifanikiwa kuweza kugundua sababu za kifo cha Dr. Flora kwamba aliuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu, na hapo ndipo nilipoanza kuwindwa. Nilinusurika kuuawa na nikaokolewa na mwanamke mmoja hivi ambaye simfahamu, nikaenda kufichwa kwa peni. Hebu ngoja kwanza Elibariki. Unasema kwamba uliokolewa na mwanamke? Unamfahamu mwanamke aliyekuokoa? Akauliza Dr. Joshua. Hapana, simfahamu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuonana naye na sifahamu ni kwa nini alikuwa ameniokoa. Unaweza kunieleza muonekano wa mwanamke huyo? Akauliza Dr. Joshua. Ni mrefu kidogo, alikuwa na uso mpana na mwenye macho madogo hivi. Kingine ambacho ninachokikumbuka ambacho kinaweza kunipa urahisi wa kuweza kumtambua kama nikikutana naye kesho, alikuwa na kovu katika jicho lake la kushoto, mdomo. Wait, wait, akasema Dr. Joshua. Mkono wake wa kushoto una kovu la kuungua. Sikuliona kovu hilo, lakini alikuwa amevaa glove mkono mmoja hivi wa kushoto, ila shingoni upande wa nyuma alikuwa anaonekana kama vile ana kovu la kuungua. Akasema jaji, that is Jessica. Oh my God, I can't believe this. Jessica. Akasema kwa mshangao sana Dr. Joshua. Unamfahamu? Akauliza Rosemary. Namfahamu, anafanya kazi idara ya usalama wa taifa.
Aliwahi kuwa mlinzi wangu wakati fulani hivi, nikamuondoa baada ya kutoridhishwa na tabia zake. Ama kweli nimejifunza katika hii dunia usimwamini mtu yote yule. Who sent her to help him? Akasema Dr. Joshua kwamba nani alikuwa amemtuma. I will find her and she will answer to me everything. Akasema Dr. Joshua kwa hasira kwamba atamtafuta na atajibu kila kitu kwangu. Endelea na simulizi yako. Dr. Joshua akamwambia Elibariki. Nilipookolewa nilienda kujificha kwa Peniela na baadaye nikachukuliwa na Matayo. Kwa hiyo taarifa za wewe kujificha kwa Peniela zilikuwa ni za kweli? Akauliza Dr. Joshua. Ni kweli, nilijificha kwa Peniela kwa muda halafu nikaenda kujificha kwa Matayo. Who is Matayo? He's a monster who did this to me. Joshua aliuliza kwamba Matayo ni nani? Rosemary akajibu kwamba ni mnyama alinifanyia mimi. Akasema Rosemary, Matayo ni rafiki yangu ambaye ni mpelelezi wa kujitegemea ambaye ndiye aliyenisaidia katika kufahamu ukweli kuhusiana na kifo cha Dr. Flora. Kushirikiana naye tumegundua mambo mengi sana kuhusu wewe, na hasa ile kubwa ambalo linaloendelea hivi sasa linalohusiana na kirusi ABY. Dr. Joshua ambaye kukuambia ni mengi sana, lakini kwa kuokoa tu muda nataka tuongelee mambo ambayo yanayotuhusu mimi na wewe. Akasema Jaji Elibariki. Dr. Joshua akachomoa kitambaa mfukoni akajifuta jasho. Maneno aliyoambiwa na Elibariki alimshtua sana. Mr. President, najua kwamba natafutwa kila kona kwa agizo lako, na endapo kama nikikamatwa maisha yangu yataharibika kabisa, kwa nitaozea gerezani. Sitaki hilo linitokee. Nimejifanya jasiri kutaka kushindana na wewe, lakini hakuna ambacho ninachokipata zaidi ya kuwa mkimbizi tu nikijificha kama sungura. Nimeinua mikono, vita hapa imenishinda. Siwezi kupambana na wewe Mheshimiwa Rais, kwa hiyo nimekuja kwako kuomba msamaha sana kwa yale yote ambayo niliyokosea. Nataka unisamehe na urudishie maisha yangu ya kawaida tena. Nataka unifutie kesi ambayo inayonikabili na niendelee na kazi zangu kama kawaida. Akasema Jaji Elibariki. Dr. Joshua akamtazama akajifuta tena jasho alafu akasema, sawa. Atakubali rais kumuondolea kesi na kumrudishia maisha yake ya kawaida. Akamweleza kila kitu, akamwambia anayajua mengi sana kuhusu yeye. Lakini ndio hivyo, ameinua mikono, kashindwa vita. Matayo yuko wapi na Peniela yuko wapi? Natamani kuwasikia, sijawasikia kabisa katika sehemu ya pili ya msimu wa 4, lakini sio mbaya. Katika sehemu ya tatu najua tutaendelea kupata muda wa kutosha kabisa kuweza kupata kujua nini kilijiri. Simulizi Mix bana, alichonifanyia ni kwamba amenizimia mitambo ya kuendelea kujua nini kiliendelea. Kwa hiyo sio mbaya, najua watanipa nafasi ya kutosha katika sehemu ya tatu. Mimi na wewe tukutane huko na tutakuwa na mengi sana ya kuweza kuyasikia kutokea katika Peniela msimu wa 4 sehemu ya tatu. Asante unayefuatilia kupitia pale SMX hapa, asante unafikiria unayefuatilia kupitia pale WhatsApp, kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, shout out nyingi sana kwako. Popote pale unapotupata kupitia redio au kokote kule, basi tunasema asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa ya katika simulizi zetu kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea na sisi, endelea kuwa nasi na sisi tutaendelea kukupa vitu bomba kabisa. Mimi Director Wen, mtunzi ni Patrick CK. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 3 msimu wa 4, Simulizi Peniela.